Na kukaribisha tena msikilizaji katika pati ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Beyond the Pain, yaani juu ya maumivu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo bibie wa kuitwa Amy alikuwa ameshakubaliana na rafiki yake kwamba aende kwa mganga, yani kwa babu mganga, ili kuweza kumrudisha Wayne katika mikono ya Amy. Ili mara baada ya Amy kuachiwa kila kitu na jamaa, baada ya kwamba alikuwa amemtesa sana katika ndoa yao, jamaa akaamua kumpa talaka na kwamba anaondoka na anamwachia kila kitu yeye. Baada ya Amy akaanza kujuta bila kujali mengi ya kutisha alikuwa amemtendea mshikaji wetu. Eti akawa anataka tena amrudishe mikononi mwake. Njia pekee akaona kwamba ni kwenda kwa mganga. Japo rafiki yake alimuonya sana kwamba isiwe hivyo. Lakini mwisho wa siku akubaliana na rafiki yake tu kwamba sawa, kama ameamua kufanya hivyo yeye nani mpaka mpinge. Akamsindikiza tena kwa babu mganga. Salama, funguo za nyumba hizi hapa. Mkitoka mtafunga nyumba na mtaondoka na funguo. Ndio taarifa ndio atakaorudi. Akasema Amy huko akiwa anamshika mkono Sheila, wakatoka na kuingia katika gari wakaondoka kuelekea kwa mganga Mombo. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia katika pati ya 3. Tunapo pamoja katika pati ya 4 na mengi ya kujuza msikilizaji katika hii simulizi tamu kweli kweli. Mtunzi ni Patrick CK, director ni Rai kusimulia, na tutaendelea kule kule upande wa Amy mara baada alipokuwa amefika nyumbani kwa mganga, nini kilichotokea. WhatsApp unaweza kutucheki kupitia 0677062012. YouTube channel ni Simulizi Mix, lakini pia kuna channel ya Simulizi Fupi by Simulizi Mix, huko kutakuwa na simulizi fupi kila siku. Basi tuende pamoja kujua nini kiliendelea. Twenzetu. Saa 6 za mchana alikuwa amewasili maeneo ya Mombo ambako ndiko mganga aliyekuwa anamfahamu Amy alikokuwa akiishi. Amy akaegesha gari lake nje ya nyumba ya mganga na kushuka garini. Amy, unaweka kwamba hapa ni penyewe? Akauliza Sheila. Ni hapa hapa. Siwezi kabisa kupotea. Niliwahi kuja mara moja na kidawa hapa. Akasema Amy, na mara akawa ametokea mama ambaye alikuwa amewakaribisha kwa furaha sana. Mwanamama huyu akaonekana kuwa ni msaidizi wa mganga. Karibuni sana, akasema mwanamama yule ambaye alikuwa amevaa nguo nyeusi akiwakaribisha kina Amy katika mkeka. Asante sana, wakajibu kwa pamoja. Mama, tumekuja kumuona mtaalamu, tumemkuta? Akauliza Amy. Yuko ndani tena, mna bahati kwa sababu leo alikuwa akitaka kusafiri lakini akawa ameahirisha safari yake baada ya mizimu kumtaarifu kwamba kuna wageni wawili wenye shida kubwa kutoka Arusha watafika leo. Nyie ndo wageni wake kutoka Arusha? Akauliza yule mama na kuwafanya Amy na Sheila watazamane kwa mshangao. Ndio sisi. Amejuaje kama tutakuja leo kutoka Arusha? Akauliza Amy kwa mshangao. Hapa ndo umefika kwa mtaalamu asiyeshindwa na kitu chochote kile. Kuanzia masuala ya mapenzi, kesi, uzazi, utajiri na kila kitu, hapa ndo suluhisho lake. Mganga huyu anajua matatizo ya kila mtu ajaye hapa bila hata kuambiwa, na kabla hata hujafika hapa yeye tayari anakuwa amekwisha fahamu na kukutafutia tiba. Akasema mwanamama yule, wakazidi kuwashangaza akina Amy. Mwanamama yule akainuka pale mkekani na kuondoka. Shoga, haya mambo makubwa aisee. Ina maana huyu mganga amejua kwamba leo tutakuja? Akauliza Sheila kwa mshangao sana. Nilikwambia Sheila, mganga huyu waga ashindwi na kitu chochote kile. Huyu ndiye ambaye alimrudisha mume wa Kidawa. Na waka kabisa hata mimi Wayne atarejea kwangu. Akasema Amy kwa sauti ndogo kwa akiwa anatabasamu. Shogangu, haya mambo mimi kwangu mbona mageni sana. Akasema Sheila akiwa katika hali ya uoga sana. Usiogope Sheila, hakuna tatizo lolote lile. Akasema Amy, na mara yule mama karejea. Mganga amenituma ni wataarifu kwamba amekwisha anza kushughulikia tatizo lenu ambalo kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba ni tatizo gumu sana, lakini haliwezi kumshinda. Kwa maelezo ya mizimu ni kwamba tiba lazima ifanyike usiku wa leo kuanzia saa 5 usiku hadi saa 9. Kwa maana hiyo itawalazimu leo kulala huku huku. Vile vile kuanzia sasa mnatakiwa kuweza kuyatoa hayo mavazi yenu mliyovaa na kuvaa nguo mtakazopewa, yani kaniki kama hii niliyovaa mimi hapa, kwa sababu tayari shughuli imeshaanza. Mnatakiwa kuvaa kaniki pekee iliyopakwa dawa bila nguo yoyote ndani au nguo yoyote ile ambayo haijawekwa dawa. Twendeni nikaoneshe chumba mtakachokaa wakati mganga akiwa anaendelea. Akaelezea yule mama na kuwaongoza akina Sheila kwenda kubadilisha nguo. Shoga, haya leo mbona makubwa? Akasema Sheila kwa anacheka chini chini. Shh, nyamaza Sheila. Ukiongea kitu mganga anakusikia. Akasema Amy na Sheila wakawa wamepelekwa katika mojawapo kati ya vyumba vilivyomo katika nyumba ile iliyokuwa imeezekwa kwa makuti. Chumba kile kilikuwa na mlango bali pazia tu kuukuu ambalo lilikuwa limechakaa sana. Ndani kulikuwa na mkeka mmoja tu kuukuu. Mama yule kama akaribisha Amy na Sheila wakawa wameingia ndani wakawa wamekaa katika mkeka. Sasa mnatakiwa myatoe haya mavazi yenu ili yakapakwe dawa ya kuweza kuondoa aina yote ile ya mikosi Mnatakiwa pia mfunge nguo hizi ambazo tayari zimeshawekwa dawa. Akaamuru yule mama na kusimama pembeni. Emi akawa ameanza kuvua nguo zake, Sheila naye akawa amevua nguo lakini akaogopa kuvua nguo yake ya ndani. Yule mama akamwangalia kwa jicho kali sana na kusema, mwanamke amekuja hapa na matatizo na unahitaji kutatuliwa matatizo yako, unatakiwa ufuate kila utakachokuwa unaambiwa na mganga. Masharti aliyotoa mganga ni kwamba mnatakiwa mzitoe kabisa nguo zenu zote mlizotoka nazo mjini na mvae nguo hizi ambazo tayari zimeshawekwa dawa. Akasema yule mama. Emi akamshika bega shoga yake na kumwambia, Sheila, vua nguo zote shoga yangu. Usiogope kitu eh? Akasema Emi, na kwa kishingo upande Sheila akawa amevua nguo yake ya ndani na kubaki mtupu kabisa na kujifunga ile nguo nyeusi ambayo kama amepana yule mama msaidizi wa mganga. Mama yule akakusanya zile nguo zote za kina Emi. Kaeni pumzikeni hapo katika mkeka msubiri maelekezo mengine. Akasema yule mama na kuondoka na zile nguo. Shoga hii ya leo kali, mimi mwenzako naogopa kukaa namna hii aisee. Asije yule babu akatubaka bure. Akasema Sheila huku akiwa anacheka, usiogope shoga yangu. Mtafuta cha uvunguni sharti ainame. Hawezi kabisa kutufanyia kitu kama hicho. Namfahamu vizuri mganga huyo. Akajibu Emi. Baada ya kukaa mle chumbani kwa zaidi ya saa moja hivi, ile mama amerejea tena safari akiwa na sinia iliyokuwa limesheheni chakula. Ulikuwa ni wali safi wa nazi pamoja na kisamvu. Karibuni chakula. Nataka mle mshibe kwa sababu dawa mtakazopewa ni kali na mnatakiwa mwe na nguvu za kutosha. Akakaribisha yule mama alafu akawa ametoka na kuwaacha kina Emi wakiwa wanaendelea kula chakula. Alipomaliza kula kile chakula akawa amekuja yule mama na kuondoa vyombo, akawaambia kwamba apumzike na wajiandae kwa sababu mganga atakuja kuwaona muda sio mrefu. Emi alifurahi sana, aliamini kwamba mganga yule ndiye alikuwa suluhisho la matatizo yake. Aliamini kabisa kwamba mganga yule alikuwa na uwezo wa kuweza kumrudisha Wayne mikononi mwake. Dakika 30 baadaye mganga amejitokeza akiwa na nguo nyeusi ambayo alikuwa ameifunga hadi kiunoni. Kichwani alikuwa amevaa kofia yenye manyoya. Kifuani alikuwa amevaa ngozi ya chatu na mkononi alikuwa ameshika usinga mweusi. Mara tu mganga alipokuwa ameingia mle chumbani, Emi na Sheila wakasimama na kumsalimu mganga kwa adabu. Marhaba wanangu, habari za mjini? Nzuri babu, habari za hapa? Habari za hapa nzuri, karibuni sana. Mganga akawa ameupunga usinga wake hewani kisha akasema, nilikuwa na safari ya kwenda Pangani siku ya leo, lakini mizimu yangu imenikatisha na kwenda huko na kuniambia kwamba kuna watoto wangu watakuja wana shida kubwa sana inayohitaji msaada wa haraka. Na alifahamu tatizo lako Emi, na hata Sheila anafahamu tatizo lako pia, ingawa hukuja hapa kutafuta tiba bali ulimsindikiza mwenzako, lakini mizimu imenielekeza nikusaidie na wewe pia. Akasema mganga na kuwafanya Sheila na Emi watazamane kwa mshangao mkubwa sana. Kilichoshangaza namna mganga alivyokuwa amewafahamu majina yao, kwani hawakuwahi kabisa kumtajia majina yao. Msijiulize sana nimewafahamu vipi. Mimi ndiye mzee Mtunguru nayefahamu kila kitu. Kila mgonjwa anayekuja hapa ninakuwa nimeshalifahamu tatizo lake kabla hata hajapanda gari kufika hapa. Kabla mjafika hapa tayari nilikuwa nimekwisha fahamu matatizo yenu yote na naona jinsi ya kuweza kuwasaidia. Akasema mganga na kuzidi kuwashangaza kina Emi. Emi, tatizo lako ni kutaka kurudiana na mumeo Wayne ambaye tayari amekwisha tangaza kuachana na wewe. Nafahamu kwamba bado unampenda sana mumeo, lakini ndoa yako ilikuwa imetawaliwa na migogoro mingi sana, hali iliyopelekea Wayne kuchoka na kuamua muachane. Migogoro yote ndani ya ndoa yako ninaifahamu chanzo chake na nitakusaidia kuweza kumfahamu mtu ambaye alifanya ndoa yako iweze kutawaliwa na migogoro kila kukicha. Nafahamu kwamba kilichokuleta hapa kwangu ni kutaka kumrudisha Wayne kwako na muendelee kuishi tu kwa amani na furaha. Hilo ni swala dogo sana kwangu na nitahakikisha kwamba ndani ya muda mfupi Wayne anarejea nyumbani kwako na kuachana na mpenzi wake wa sasa ambaye wamepanga kufunga ndoa, na kuhakikisha kwamba mapenzi yao hayatafika mbali na Wayne atarejea kwako. Akasema mzee Mtunguru. Emi akamwangalia Sheila akatabasamu. Mganga akamgeukia Sheila na kumuita. Sheila, naam babu. Akaitika Sheila kwa adabu sana. Nafahamu tatizo ulilonalo. Sheila, una tatizo la kukimbiwa na mabwana, kitu ambacho kimekufanya ukate tamaa tena ya kuweza kuolewa na kuamua kuishi maisha ya peke yako. Kuna mtu ambaye anakuonea kijicho kwa uzuri wako na hivyo akakufunga kabisa ili usiweze kuishi na mwanaume yeyote yule. Mizimu imeliona hilo na imenituma nikusaidie na wala sitataka unilipe chochote kile. Ila mambo yako yatakapokuwa safi basi utaamua tu mwenyewe kama utakuja kuishukuru mizimu. Nitakufanyia dawa na muda sio mrefu utafanikiwa kumpata bwana tena mwenye uwezo mkubwa sana kipesa. Mizimu imenionyesha mwanaume ambaye utampata ambaye ni Mwarabu. Sheila alijikuta akitabasamu na baada ya maneno yale ya mganga. Kwa sasa hivi tuendelee kupumzika wakati tukiwa tunajiandaa na tiba itakayoanza saa 5 za usiku.
Akasema mganga, alafu akamwita yule mama msaidizi wake akamwomba kwamba amletee chombo chenye moto pamoja na ubani. Haraka sana yule mama akawa amekiweka kile chombo chenye moto katikati ya chumba, alafu mganga Mzee Mtunguru akawa ameanza kufukiza ubani huku akiwa anasema maneno ambayo si Sheila wala Emi alikuwa anaelewa. Mchotaka kufanya kwa sasa ni kuendelea tu kufukiza ubani, kwani mizimu inapenda sana harufu ya ubani. Kila baada ya muda mtakuwa mnachukua ubani na kuutupia juu ya huu moto hapa. Huku kila mmoja akiwa anasema kile ambacho nataka mizimu imsaidie. Akasema mganga, alafu akaondoka mle chumbani. Shoga, hii ya leo kali mpaka nimeogopa. Babu Kiboko amejua matatizo yetu. Yaani shoga nakwambia, wakati ananiambia matatizo yangu nilikuwa ninatetemeka kwa uoga ise. Akasema Sheila, Sheila nikwambia huyu babu ni kiboko. Anafahamu kila kitu. Ninamfahamu sana kwa sababu ndiye aliyemsaidia shoga yangu Miki dawa mpaka akarudiana na mumewe. Ninaamini hata mimi pia nitarudiana na Waini. Halafu Sheila, nilikwambia kwamba migogoro yangu na Waini haikuwa ya kawaida. Niliamini kabisa kwamba kulikuwa kuna mkono wa mtu. Si unaona babu amesema kwamba ni kweli kabisa kuna mkono wa mtu. Nina hasira na huyo mtu ambaye amenisababishia matatizo yote. Nitamfanyia kitu kibaya sana, akasema Emi. Unishinde mimi Emi. Nina hasira sana na huyo shetani aliyenifunga ili nisipate bwana. Unajua nimekuwa nikijiuliza sana na tatizo gani mimi, kwa sababu kila bwana ambaye nilikuwa nikimpata sikuwa nadumu naye kwa muda. Shabani nilikaa naye kwa miezi 6 na tukaachana katika mazingira ya utata sana. Nikampata Mariki naye nikadumu naye kwa miezi 2 tu. Jonathan naye nilikaa naye kwa miezi 3. Lakini aliyeniumiza zaidi ni Samir ambaye nilimpenda sana na nikadumu naye kwa muda wa wiki 2 tu. Nilipolala naye mara moja tu hakurudi tena kwangu. Mpaka leo naumia roho sana kila ninapokuwa namkumbuka Samir. Nilikuwa nataka babu anionyeshe huyo hasidi mkereketo wa maisha ya watu ambaye hataki kuona wenzake wakiwa wanafurahia. Nataka nimfunze adabu, akasema Sheila huku uso wake ukionyesha hasira za waziwazi. Basi bwana, saa 3 za usiku mama msaidizi wa mganga akawa ameingia katika kile chumba alichokuwa Emi na Sheila. Binti zangu, mambo ndo yanakwenda kuanza sasa hivi. Mmekula mmeshiba lakini? Akauliza yule mama. Ndio mama, wakajibu kwa pamoja Emi na Sheila. Sawa. Sheila ni nani hapa? Akauliza. Ni mimi hapa. Wewe Sheila, subiri kwanza hapa hapa wakati namtanguliza mwenzao katika sehemu itakayofanyika dawa. Akasema mama yule, kisha kama amempa Emi kibuyu na kumwamuru akishike kwa nguvu sana. Hanifuate. Akasema yule mama huko akiwa anaongoza njia kuelekea sehemu ambayo kulikuwa na giza nene. Alikuwa akitembea kwa anapunga usinga wake tu na kuimba wimbo wa kiganga. Walipita katikati ya njia yenye majani mengi. Ni sauti za wadudu na ndege wa kutisha ndizo zilikuwa zinasikika na kumwogopesha sana Emi. Hatimaye baada ya mwendo wa dakika 10 hivi wakawa wamewasili katika eneo moja ambalo lilikuwa na kibanda kidogo. Nje ya kibanda kile kulikuwa na moto mkubwa ambao ulikuwa ukiwaka. Emi akakalishwa katika kiti kidogo kilichokuwa kipo karibu na ule moto, alafu yule mama mganga akamzungushia usinga kichwani. Na toka ndani ya kibanda akametokea mganga Mzee Mtunguru. Akamuita yule mama msaidizi wake na kuongea naye katika lugha yao. Ilionekana kuna kana kwamba kuna maelekezo alikuwa anampa, alafu yule mama kama ameondoka zake na kuacha Emi na mganga, na hapo ndipo shughuli ikaanza. Mganga akaingia katika kile kibanda chake na kutoka na ndoo ambayo ilikuwa imejaa maji ya moto yalikuwa na harufu kali ya dawa. Akamwamuru Emi kuvua ile nguo ambayo alikuwa amejifunga. Bila ubishi Emi akawa amevua ile nguo na kubakia mtupu kabisa, alafu mganga akaanza kumwogesha dawa ile ambayo ilikuwa ipo katika ndoo. Emi aliogopa sana kuwa vile mbele yule babu mzee, lakini kwa vile alikuwa na shida ilimbidi kupiga moyo konde kwa lolote litakalotokea. Alikuwa akitetemeka mwili kutokana na uoga mwingi sana. Baada ya zoezi la kuoga dawa kukamilika, mganga akaamuru avae ile nguo yake, alafu akamletea dawa nyingine katika kibuyu akampa anywe, na muda huo kutetemeka ukakoma. Emi akabaki anashangaa tu. Mzee Mtunguru akaingia tena kibandani na safari akatoka na vifaa vyake vya kiganga na kuanza kuongea maneno mengi sana ya kiganga. Zoezi lile likachukua zaidi ya saa moja hivi, alafu akamwomba Emi asogee karibu. Huyu ndiye bwana ambaye unamtaka arudi kwako, si ndio? Akauliza mganga akimuonesha Emi sura ya mtu ambaye ilikuwa ikionekanika katika beseni la maji. Emi akatambua sura ile kwamba ni ya Waini, na kwa haraka haraka akasema, ndio mzee, ni huyu huyu mume wangu. Na huyu mwanamke wake unataka tumfanye nini? Tumuue? Emi akasita kujibu, akamtazama mganga. Sema nataka tumfanye kitu gani? Nataka aondoke hapa Tanzania na asirudi tena, amsahau kabisa Waini. Akasema Emi, vizuri. Mizimu imesikia ombi lako na sasa naituma ikafanye kazi hiyo. Mzee Tunguru akaanza kuongea maneno mengi ya kiganga, na kila alipokuwa akinyoosha mkono kuelekea ile beseni la maji, moto ulikuwa ukiwaka ndani ya beseni. Emi akaogopa sana.
Baada ya muda mganga akampa Emi kibuyu akishika na kumwambia, mizimu imesema bado hujaitolea sadaka yoyote ile ya kuweza kuifurahisha. Kwa maana hiyo ahidi kwamba uko tayari kutoa sadaka wanayoitaka mizimu kwa ajili ya kuweza kufanikisha mambo yako. Mume atarudi nyumbani na wewe utakuwa ni mwanamke tajiri na mwenye nguvu sana, akasema mganga na kumfanya Emi atabasamu kwa mbali. Niko tayari mganga kutoa sadaka yoyote ile ambayo mizimu itaitaka, ili mradi mambo yangu yafanikiwe, akasema Emi. Kisha mzee Ntunguru akakaa pembeni ya beseni lake lenye maji, akaingiza mikono yake na kuzungusha maji, alafu akampa Emi kisu kikali na kuamuru akichome katika yale maji. Bila ubishi Emi akachukua kisu na kukichoma ndani ya yale maji, na mara tulipofanya vile kitendo kile akawa amesikia sauti fulani ikilia. Sauti ile haikuwa ngeni masikioni mwake. Baada ya sekunde kadhaa maji yale yaliyokuwa ndani ya ile beseni yakaanza kubadilika rangi na kuwa damu. Mizimu imefurahi sana kwa sadaka hii nzuri sana, sasa naituma tena kwenda kuifanya kazi hii, akasema mganga na kuendelea na uganga wake. Baada ya muda akamgeukia Emi na kumwambia akae pale pale juu ya jiwe na aendelee kukishika tu kile kibuyu, kwani kazi ilikuwa inaendelea. Mganga kaondoka na kumwacha Emi peke yake. Mambo haya yanatisha sana. Lakini maji kisha avulia nguo huna budi kuyaoga. Waini lazima arudi kwangu. Halafu ile sauti niliyoisikia ikilia, mbona sio ngeni masikioni mwangu? Ni kama naifahamu ile sauti, ni kama ya Emi. Akakatisha mawazo yake baada ya mama msaidizi wa mganga kuwasili. Mzee Mtunguru baada ya kuondoka kwa Emi akaelekea moja kwa moja katika sehemu ambayo alikuwa amewekwa Sheila. Sehemu hiyo nayo ilikuwa na kibanda, moto mkubwa ulikuwa ukiwaka nje. Mganga akaingia ndani na kuchukua maji yenye dawa na kumwamuru Sheila atoe ile nguo yake, alafu akaanza kumwogesha ile dawa. Alipomaliza kumwogesha ile dawa, akawa amechukua tena ndoo nyingine ya maji safi na kumsuuza mwili wote, na kisha akiwa vile vile mtupu akamwamuru kuingia katika kile kibanda ambacho kulikuwa kuna taa ya chimni na chini kulitandikwa mkeka safi. Katikati ya kile kibanda kulikuwa kuna chombo chenye moto, na mganga akamwamuru Sheila kupiga magoti pembeni ya kile chombo, alafu akawa ameanza kurushia ubani huku akiwa anaongea maneno ambayo Sheila hakuyaelewa. Alipomaliza akamwambia Sheila, mizimu inataka kuanza kufanya kazi yake, kwa hiyo inakubidi unukie marashi kabla haijaingia hapa na kukushughulikia. Inamia chombo hicho na ujifukize, akasema mganga na kumpatia Sheila chombo cha ubani, na yeye akawa ameinuka na kusimama nyuma yake. Sheila kainama na kuanza kujifukiza ubani. Mganga Mtunguru ambaye alikuwa amesimama kwa nyuma, jasho likaanza kumtoka aliposhuhudia umbo la Sheila kwa nyuma. Mate akamdondoka na kujikuta akiwa anaangusha usinga wake. Mwili ulikuwa ukimtetemeka, akaanza kuongea maneno yake ya kiganga. Kila alipokuwa anashuhudia umbo la Sheila, mate alikuwa anazidi kumtoka. Haraka haraka akaenda sehemu ambayo huwaga anahifadhi vibuyu vyake, akawa amechukua kibuyu kimoja hivi na kumimina dawa iliyokuwa ndani yake, na kisha taratibu akamwagia Sheila kichwani. Mwili ukazidi kumchemka kwa ashki, na kwa kasi akawa amevua ile nguo ambayo alikuwa amejifunga kiunoni na kumwendea Sheila pale pale chini alipokuwa amesimama. Mizimu imekuja sana, inaanza kufanya kazi yake. Ipe mizimu nafasi ifanye kazi yake, akasema mzee Mtunguru kwa akiwa anamshika shika Sheila maungoni na kumfanya atoe miguno iliyokuwa inazidi kumchanganya mzee Mtunguru. Mganga akashindwa kusubiri na kwa kasi akaanza kumwingilia Sheila. Ile dawa aliyokuwa amemiminia kichwani ilikwisha mpumbaza na kumfanya afurahie kitendo kile. Mzee Mtunguru jasho lilikuwa likimtoka kwa mapigo ya Sheila ambaye kwa wakati huo hakuwa na ile akili yake ya kawaida kutokana na kupumbazwa na dawa za mzee Mtunguru. Baada ya kumaliza mizunguko miwili, mzee Mtunguru na Sheila walikuwa wako hoi, wakalala juu ya ule mkeka wamekumbatiana. Mganga alikuwa akihema kama ng'ombe alikuwa ametoka kulima. Du, ni muda mrefu sana sijapata faraja kama hii. Mtoto ameumbika huyu, sijai kabisa kuona, akawaza mganga mzee Mtunguru. Ni sauti ya mama msaidizi wake ndiye ambaye ilikuwa imemshtua mzee Mtunguru katika kile kibanda. Haraka haraka kainuka na kuvaa nguo yake kwa aibu. Walikuwa wakifokeana na yule mama. Mzee Mtunguru alikuwa amelewa kwa penzi alilokuwa amepewa na Sheila na kujisahau kabisa kuhusu dawa ambayo ilikuwa ikiendelea kwa Emi. Muda ulipozidi kusonga bila kurejea kule alikokuwa amemwacha Emi, yule msaidizi wake aliamua kumfuata kule alikokuwa inafanyika dawa ya Sheila, ambako alimkuta mzee Mtunguru akiwa amepitiwa na usingizi kwa uchovu, huku wakizozana kwa lugha yao wakaanza kuondoka kwa kasi kuelekea kwa Emi. Sheila bado alikuwa amelala usingizi mzito hata hajitambui. Saa 8 za usiku tukiwa kitandani, nilimshuhudia malaika wangu Clara. Hapa tumerudi msikilizaji, upande wa mtaalamu wetu Wine, akiamka kwa kasi kutoka usingizini.
Alikuwa akihema kwa nguvu. Clara, what is wrong my dear? Nikamuuliza kwa wasiwasi sana. Sikuwahi kabisa kumuona akiwa yupo katika hali kama ile. Jasho jingi lilikuwa likimtiririka. Nikachukua haraka glasi ya maji na kumpa. Kunywa maji Clara, and calm down. Nikasema huku nikiwa nampa Clara ile glasi ya maji akanywa. Nikachukua kitambaa na kumfuta jasho. Nini kimetokea Clara? Una tatizo gani? Nikamuuliza huku nikiwa nimemkumbatia. Why, nimeota ndoto mbaya sana. Oh gosh. It was so terrible. Akasema Clara kwa sauti ya uoga. A dream? Nikauliza kwa mshangao sana. Ndoto ya kutisha sana, akasema Clara. And it was so real. Akimaanisha kwamba ilikuwa ni halisia sana, akasema. Ndoto yenyewe ilikuwaje? Nikamuuliza Clara, akakaa kimya na kisha akasema, Wayne, do you believe in God? Akiuliza kama naamini katika Mungu. Nikasema of course I do, nikamjibu. Okay, let's pray. Akasema Clara kwamba tuombe. Tukapiga magoti na Clara akawa ameongoza sala. Baada ya kusali kwa saa 1:30 tukawa tumepata tena kitandani. Nikajaribu kuweza kumshawishi Clara nieleze ndoto ile aliyokuwa ameiota ilikuwa inahusu nini, lakini aligoma kata kata kunieleza zaidi tu ya kusisitiza kwamba ilikuwa ni ya kutisha sana. Wewe ni kuanzia sasa hivi inatubidi tujiweke karibu sana na mikono ya Mungu. Something is not right. Akimaanisha kwamba kuna kitu hakipo sawa. Akasema Clara na kuzidi kunichanganya sana. Kwa nini nasema hivyo Clara? Nikamuuliza. Oh Wayne my love, just forget it. Lakini ni muhimu sana kujikabidhi kwa Mungu. Just for protection. Akasema Clara kwamba kwa ajili ya ulinzi tujikabidhi kwa Mungu na kunikumbatia kwa nguvu. Please my angel, don't ever leave my side, okay? I'm so scared. Akasema Clara kwamba malaika wangu usiondoke pembeni yangu, naogopa sana. Na mimi nikamkumbatia kwa nguvu. Nilikuwa na mawazo mengi sana na sikuweza tena kupata usingizi. Ndoto aliyoota Clara ikazidi kunipa maswali mengi sana. Saa 9:15 simu yangu ikawa imeita, nikaichukua na kuangalia mtu ambaye alikuwa amenipigia simu. Nikakuta alikuwa ni baba mkwe, yani baba yake na Amy. Nikapatwa na wasiwasi kidogo kwa sababu hajawahi kabisa kunipigia simu katika muda kama ule. Nikapokea ile simu na kuongea naye. Taratibu nikajikuta mkono ukiisha nguvu na simu yangu ikawa inaanguka chini. Clara akiwa ameamka akanitazama. Wayne my love, nini tena? Akauliza Clara huku akiwa anaitoa simu yangu na kuiweka mezani. Baraka, nikasema taratibu. Baraka? Akauliza Clara. Ya, Baraka is dead. Machozi yakanitoka. Clara naye pia kama ameshindwa kabisa kujizuia kulia. Wayne, tell me that is not true. Baraka huyu mtoto wa Amy? Ndio huyo huyo. Nikajibu huku machozi yakinitoka, msikilizaji. Hebu nieleze vizuri Wayne ili nikuelewe. Amekufaje? Kwa mujibu wa baba mkwe ni kwamba Baraka ameanza kuumwa ghafla usiku huu. Ikawa lazima kumkimbiza hospitali, lakini kabla hajafika hospitali Baraka kama amefariki dunia, na nilishindwa kuendelea kuongea kwani nilisikia uchungu mkubwa mno moyoni. Kwa mara nyingine tena nilipata maumivu makali ambayo yalikuwa yanapita maumivu ya kawaida. Clara akashika kichwa chake, alishindwa kabisa kuyazuia machozi kumtoka. Why I can't believe this. Baraka is dead. Akasema Clara huku akilia. Mwili wangu uliishiwa nguvu. Nilikaa kitandani, machozi yakawa yananitoka. Kwa kawaida mimi huwaga ni mvumilivu sana, lakini kwa habari ya kifo cha Baraka niliishiwa nguvu kabisa. Nimepitia magumu mengi na sikuweza kabisa kuangusha chozi, lakini kwa hili la Baraka nilishindwa kabisa kuvumilia. Baraka, why you my son? Nikalia kwa uchungu sana. Nilisikia uchungu mkubwa ambao sijawahi kabisa kuupata. Nilihisi kama vile moyo wangu ulikuwa unatakiwa umekatwa vipande vipande. Nilisikia uchungu ambao siwezi kabisa kuelezea maumivu yake, msikilizaji. Clara kama amekuja na kunikumbatia, alikuwa akilia. Akachukua kitambaa na kunifuta machozi. Nyamaza kulia Wayne. Jipe moyo mpenzi wangu, kaza moyo. Akasema Clara huku akiwa ananipiga piga mgongoni. Si kitu cha kawaida kwa mwanamke kumbembeleza mwanaume asilie, kwa sababu imezoeleka kwamba mwanaume ni mtu jasiri na uoga wanalia kwa ndani, lakini leo hii I say mambo yalikuwa tofauti. Nilishindwa kabisa kuwa na ule ujasiri wa kianaume. Nikashindwa kabisa kujizuia kububujikwa na machozi. Clara, I can't. Let me cry. Nasikia uchungu mkubwa sana. Wish like I'm going to die too. Nikionyesha kwamba nahisi kama nakufa pia. Useme hivyo Wayne. Jipe nguvu, hii yote ni mipango ya Mungu tu. Akasema Clara kwa uoga. Clara, yani hujui moyo wangu na uchungu kiasi gani kwa taarifa hizi. Baraka amezaliwa nikimwangalia mimi. Nimemlea mimi mwenyewe kama mwanangu na kumsomesha shule. Nimemlea katika mapenzi makubwa kama baba. Baraka alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana. Baraka alikuwa ni kila kitu kwangu. Nilimpenda Baraka kupita kitu chochote kile hapa duniani. He loved me so much. We used to play guitars every evening.
Nikashindwa kabisa kujizuia kuangusha machozi. Mungu wangu, kwa nini umemchukua Baraka akiwa mdogo namna hii? Alikuwa na ndoto nyingi sana katika maisha yake. Alikuwa na ndoto za kuwa mwandishi wa vitabu. Why you took him so soon? Alikuwa nikiongea kila neno ambalo lilikuwa liko mdomoni mwangu. Amy, I hate you. I hate you so much, Amy. Wewe ndiye chanzo cha haya yote, mambo yote yaliyotokea. Kama isingelikuwa wewe, ningelikuwa na maisha mazuri na Baraka. Oh, Baraka my son. Nitakupata wapi tena? Machozi yakaendelea kunibubujika. Kila kama ameniletea glasi ya maji nikanywa. Akakaa karibu yangu akinihurumia. Hata yeye pia aliumia sana kwa taarifa zile. Alionana na Baraka siku chache zilizopita na wakawa wametokea kuelewana sana. Taarifa za kifo cha ghafla ni wazi kabisa ilimshtua mno. Clara my love, nimepitia matatizo mengi sana na nimevumilia yote, lakini kwa hili nimeshindwa kabisa kuvumilia. Nausikia kama moyo wangu unanikata vipande vipande. Nasikia maumivu ambayo siwezi kabisa kuelezea, nilimwambia Clara. Waini, jipe moyo. Yote ni mipango ya Mungu tu. Kaza moyo, haya ndo maisha ya mwanadamu, akasema Clara. Nilimuelewa Clara alivyokuwa akisema, lakini nilipokuwa nimekumbuka sura ya Baraka, machozi yalinitoka. Yote haya yamesababishwa na Amy. Kama sio yeye, haya yote yasingetokea. I will never forgive Amy. I will hate her till the day I die. Akimaanisha kwamba nitamchukia mpaka siku nakufa. Nikasema kwa uchungu mkubwa sana. Clara alikuwa amekaa pembeni akijaribu kunipa moyo katika wakati ule mgumu sana niliokuwa nao. Clara, twende hospitali nikahakikishe kama ni kweli Baraka amefariki dunia. Nikasema huku nikiwa nainuka pale kitandani kama nimevaa viatu nikitoka tumetoka. Clara ndiye ambaye alikuwa akiendesha gari. Nilikuwa nikimuelekeza njia ya kupita kuelekea katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru. Tukiwa njiani nikawa nimempigia simu baba mkwe na kumuuliza mahali alikokuwa. Akaniambia kwamba bado alikuwepo katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya taratibu za kuhifadhi mwili wa marehemu. Tulifika pale katika hospitali ya Mount Meru tukawa tumeshuka. Nikampigia simu baba mkwe kwamba tayari tulikuwa tumekwisha wasili bila hata kupoteza muda, akawa ametufuata. Baba mkwe aliponitazama machoni akagundua kwamba macho yangu yalikuwa ni mekundu sana kwa sababu ya kulia. Baba, naomba niambie ni kweli Baraka amefariki? Nikauliza haraka haraka. Nilikuwa ni kama vile nimechanganyikiwa. Pole sana Wayne. Nafahamu jinsi gani tukio hili litakuwa limekushtua na kuumiza sana. Hata sisi sote bado hatuamini, lakini ndio hivyo limeshatokea. Mipango ya Mungu siku zote huwaga haipingiki. Kitu cha msingi ni kujipa moyo tunakubaliana na hali halisi, japokuwa inauma sana. Akasema baba mkwe na kunifanya machozi yanitoke tena. Nikachukua kitambaa na kujifuta. Baraka is too young to die. Hebu nieleze baba, kifo chake kimetokea katika mazingira gani? Nikauliza. Kifo cha mtoto kimetokea katika mazingira ya ajabu ajabu sana kiasi kwamba hata sisi bado hatuamini kama ni kweli Baraka hatunaye tena. Baraka hakuwa akiumwa kitu chochote kile. Alikuwa ni mzima wa afya. Amecheza na wenzake na alipokuwa imeingia jioni akaingia ndani akafanya kazi walizokuwa amepewa shuleni. Baada hapo tukapata chakula cha usiku wote pamoja, kisha tukasali sala ya jioni, alafu Baraka akawa ameenda chumbani kwake kulala akiwa mzima wa afya kabisa. Mida kama ya saa 6 za usiku hivi, Baraka akagonga mlango wetu na kusema kwamba kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Bibi yake akampa dawa ya kutuliza maumivu ya kichwa, tukiamini baada ya muda mfupi kichwa kitapona. Baada ya kunywa dawa ile ya maumivu, Baraka akarejea tena chumbani kwake kwenda kulala. Dakika 30 baadaye akagonga tena mlango na kusema kwamba anasikia homa kali sana. Ni kweli mwili wake ulikuwa umepata joto kali mno. Nikamwambia bibi yake tumkimbize hospitali. Tukaingia garini na kuanza safari ya kuelekea hospitalini, lakini kwa bahati mbaya alifariki tukiwa tuko njiani. Tulipofika hapa, madaktari wakawa wamesema kwamba mtoto alifariki kitambo sana. Kwa kweli hata mwenyewe siamini mpaka hivi sasa juu ya tukio hili. Kifo cha Baraka kimetustua sana. Bibi yake yeye anasaidiwa na madaktari kwa sababu mpaka sasa hivi amekwisha zirai mara mbili. Kwa kweli tukio hili linakushtusha sana. Oh Baraka, why you my son? Why so soon? Nikasema kwamba kwa nini mwanangu, kwa nini mapema hivi, kwa uchungu sana. Alafu nikasogea pembeni kidogo ili nifute machozi. Sikutaka kabisa baba mkwe anione nikiwa nalia. Amy yuko wapi? Ana taarifa za tukio hili? Nikamuuliza baba mkwe. Amy hana taarifa bado. Simu yake haipatikani na hatuelewi yuko wapi. Akasema baba mkwe. Nikapatwa na hasira sana kwa uzembe yule mwanamke. Mwanamke mzembe sana huyu. Yaani anathamini starehe na kumwacha mwanae hadi akafariki. I will never forgive you Amy for this. Nikasema kwa hasira, nikimwomba baba mkwe wangu anipatie namba za simu za Amy nijaribu kumpigia. Nikapiga namba nilizokuwa nimempa baba mkwe lakini hazikuwa zikipatikana. Nikauma meno kwa hasira. Mwanamke atakuwa wapi midai? Nikajiuliza bila kupata jibu. Wazo likanijia kwamba nijaribu kuwasiliana na Chris ili nimuulize kama anaweza kufahamu mahali aliko Amy.
Chris aliwahi kuwa rafiki yangu mkubwa sana, lakini urafiki wetu ulikufa pale alipokuwa amenisaliti kwa kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na Amy. Na baadaye Amy akawa amehama kwangu na kuhamia kwake. Bado nilikuwa na hasira naye, lakini kwa wakati huu kama huu niliamua tu kuyaweka masuala yote yao kando na kutafuta mshikamano. Niliamini kweli matukio kama ya msiba yanasaidia sana kumaliza tofauti za watu. Nikaandika namba za Chris, nilikuwa nimeziweka kichwani. Nikaziandika katika simu yangu nikapiga. Simu ikaita lakini haikupokelewa. Ikaita tena mara ya pili haikupokelewa. Ikaita mara ya tatu ikapokelewa. Halo, ikasema sauti niliyotambua kwamba ilikuwa ni ya Chris. Halo Chris, habari za huko ndugu yangu? Habari nzuri, naongea na nani? Akauliza Chris, nikajua tayari amekwisha zifuta namba zangu za simu katika simu yake. Unaongea na Wayne hapa. Nikasema, alafu kikapita kimya kifupi, na imani lazima Chris alikuwa ameshtuka sana kusikia kwamba nimempigia simu muda ule. Hakuwa ametarajia kama ningeweza kumpigia simu tena. Wayne? Akauliza kwa mshtuko. Ndio, ni mimi Wayne. Nikajibu, nikasikia kivuta pumzi ndefu. Chris, samahani kama nitakuwa nimekusumbua, lakini imenilazimu kukupigia simu kwa jambo la muhimu sana. Nikasema, nakusikiliza Wayne. Akajibu Chris. Chris, unaweza kufahamu mahali alipo Amy kwa sasa? Nikauliza. Hapana, siwezi kufahamu alipo Amy kwa sababu nilikwishaachana naye kitambo sana. Mbona nilikupigia simu nikakufahamisha kwamba Amy siko naye tena? Akasema Chris. Nalifahamu hilo Chris, lakini imelazimu kukupigia kukuuliza, pengine unafahamu. Unaweza kufahamu mahali alipo. Tumemtafuta kila mahali hapatikani na simu yake pia amezima. Nikasema, kwani kuna tatizo gani Wayne hadi umtafute Amy usiku wote? Akauliza Chris. Kuna matatizo makubwa sana yametokea. Baraka amefariki dunia. Baraka? Baraka huyo mtoto wa Amy? Akauliza kwa mshtuko sana Chris. Ndio, nikajibu. Wayne, najua mimi na wewe hatuna mahusiano mazuri siku hizi, lakini hebu naomba tafadhali uniambie kama taarifa hizo ni za ukweli. Akasema Chris. Nilisikia sauti yake ni wazi kabisa alikuwa akiongea huku akitetemeka. Ni kweli Baraka amefariki dunia. Kifo kimetushtua sana sote. Kimetokea ghafla sana. Nikasema na kumsikia Chris akivuta pumzi ndefu. Kwa sasa hivi uko wapi Wayne? Akauliza Chris. Hapa niko Mount Meru hospitali. Nikajibu, okay, nakuja sasa hivi. Chris akajibu. Nilipomaliza kuongea na Chris simuni, nikamwona baba mkwe akiwa amesimama na daktari mmoja hivi akiongea. Nikamshika mkono Clara tukawa tumewafuata. Daktari wamaliza kufanyia uchunguzi mwili wa Baraka na mgundua kwamba kilichomuua Baraka ni moyo wake kushindwa kufanya kazi ghafla. Akasema baba mkwe, na sisi tukashtuka. Toka nimekaa na Baraka sijawahi kabisa kusikia hata mara moja kwamba eti Baraka ana matatizo ya moyo. Ikalazimu kuuliza. Baba, ile tatizo la moyo limemwanza muda gani? Kwa sababu ni muda mrefu nimekaa naye na sijawahi kabisa kusikia kwamba Baraka ana matatizo ya moyo. Hata mimi nimeshangaa sana kwa taarifa ya daktari. Akasema baba mkwe akiwa ameinama. Inaonyesha wazi kabisa kwamba naye alikuwa amechanganyikiwa. Amy bado hapatikani hewani? Akauliza baba mkwe. Hapana, bado hapatikani hewani. Ana shoga yake mmoja anaitwa Sheila. Lakini kwa bahati mbaya nimezifuta namba zake. Huyu ni rafiki yake mkubwa sana. Nikasema wote tukajikuta hatujui tufanye nini. Baba, tunaweza kuruhusiwa kuona mwili wa Baraka? Nikauliza. Twendeni huku. Akasema baba mkwe, tukawa tumeelekea katika chumba cha kuhifadhia maiti ambako ndiko mwili wa Baraka ulikuwa umepelekwa. Baba mkwe alitufanyia ishara kwamba tusimame pale nje, yeye akaingia ndani, akaongea na wale wahudumu wa kile chumba, alafu akatuita tuingie ndani. Kile nilichokuwa nikiamini labda ni ndoto, haikuwa ndoto tena msikilizaji, bali ilikuwa ni kweli. Baraka alikuwa amefariki dunia. Alikuwa amelala juu ya kitanda akiwa amefumba macho. Ukimwangalia ni kama vile alikuwa amelala. Nilihisi kuishiwa nguvu. Niliumia mno moyoni. Oh Baraka, is it true? Oh son. Nikashindwa kuyazuia machozi kunitoka. Baba mkwe akawa amenishika. Kaza moyo Wayne. Najua kwamba inauma lakini lazima tukaze mioyo. Akasema baba mkwe. Nikamsogelea Baraka pale alipokuwa amelazwa, nikamkumbatia na kumlilia sana. Nilimpenda mno Baraka, lakini kwa sasa hivi hakuwa tena na kauli. Alikwisha fariki. Baada ya dakika kama 10 hivi, wahudumu wa chumba cha maiti wakatuomba tutoke mle ndani, kwani kuna maiti walikuwa wanahitaji kuweza kuziingiza. Machozi bado yalikuwa yanaendelea kunitoka tu mimi na Clara. Baba mkwe akatufariji. Tulipotoka katika chumba cha maiti, mara nikutana uso kwa uso na Chris. Mwili ukanisisimka, nikafuta machozi. Baba mkwe naye akamtazama Chris kwa jicho kali, lakini kwa muda kama ule hakuna mtu ambaye alikuwa anathubutu kumsemesha kitu. Poleni sana, Chris akatuambia. Baraka yuko wapi? Akauliza Chris akiwa bado haamini kama ni kweli Baraka amefariki dunia. Amekishaingizwa katika chumba cha maiti na haruhusiwi mtu yote kuingia tena. Oh Baraka, maskini Baraka. Akasema Chris ambaye ni dhahiri kabisa alikuwa amekwisha ishiwa nguvu. Amy amekwisha patikana? Akauliza Chris. Mpaka dakika hii hajulikani yuko wapi. Nikajibu, oh Mungu wangu, huyu mwanamke Ni maisha namna gani ambayo anaishi haya? Yaani mpaka midai anahangaika tu na starehe, hajui kama mwanae ameaga dunia. Akasema Chris huku akiwa anakaa chini. Muda ule ule likali limeingia kundi kubwa la watu wakiwemo ndugu na majirani. Kila mmoja hakuamini kama ni kweli Baraka amefariki dunia. Wote walikuwa wamekuja kuhakikisha kama ni kweli. Eneo lile likageuka kuwa la vilio. Ikatulazimu kuweza kuwatuliza akina mama. Tukasogea pembeni na baba mkwe na kujadiliana nini kifuate. Kilichoendelea ni kurudi nyumbani kuendelea na taratibu za msiba. Kama ndivyo basi mimi na Chris tunakwenda kumsaka Amy hadi tumpate. Tutaingia katika kila klabu ya burudani hapa Arusha hadi tuhakikishe kwamba tumempata. Nikamwambia baba mkwe, alafu nikamwendea Clara. Clara, utaondoka na gari letu. Mimi nitaondoka na Chris, tunakwenda kumtafuta Amy hadi tumpate. Tutakutana msibani. Are you sure you are okay, Wayne? Akauliza Clara kwa wasiwasi kama niko sawa. I'm okay, Clara. Nikamwambia niko sawa. Nikajibu kisha nikawa nimeagana na baba mkwe. Nikaingia katika gari la Chris tukawa tumeondoka maeneo ya hospitali. Tunaanzia wapi kumtafuta Amy? Akauliza Chris. Alikuwa na wasiwasi mwingi sana, lakini kwa wakati huo haukuwa muda wa magomvi tena. Tuanzie nyumbani kwangu. Inawezekana kama amejifungia tu mle chumbani na mwanaume. Nikasema, Wayne, hebu nielezee nini kimemuua Baraka, kwa sababu bado siamini kabisa kama ni kweli Baraka amefariki. Akasema Chris. Mimi nimepigiwa simu usiku na baba mkwe, akanipa taarifa hizo na hata mimi mwenyewe sikuamini kabisa. Hadi nilipokuwa nimekuja hapa nikashuhudia kwa macho yangu kabisa Baraka amekufa. It's so hard to believe. Nikasema, inauma sana ise. Nashindwa hata niseme nini. Najua kama mimi na Baraka hatukuwa marafiki and I didn't have time to say I'm sorry. Akasema Chris kwa masikitiko makubwa sana. Sikujibu kitu. Tukafika nyumbani kwangu na kusimamisha gari nje ya nyumba. Taa za nje ya nyumba zilionekana kuwaka, lakini taa za ndani zilikuwa zimezima. Nikabonyeza kengele mlangoni. Baada ya dakika 10 hivi geti likafunguliwa na msichana mmoja hivi ambaye ninamfahamu kama rafiki wa Amy. Alipoona akashtuka mno. Karibu shemeji, akasema msichana yule huku akitetemeka. Sikuhitaji maongezi mengi, nikamuuliza Amy yuko wapi? Nikauliza kwa ukali kidogo, na msichana yule akaogopa kunijibu. Amy yuko wapi? Yuko ndani? Nikauliza fali kwa ukali zaidi. Amy hayupo, akajibu yule msichana. Amekwenda wapi? Alisafiri, amekwenda Tanga. Tanga? Nikashtuka. Ndio. Amekwenda kufanya nini Tanga? Mimi sifahamu, lakini aliondoka na Sheila na sisi akatuambia kwamba tumlindie nyumba yake hadi hapo atakapokuwa amerudi. Akasema yule msichana. Una hakika Amy hayuko ndani? Hapana shemeji, Amy hayumo humu ndani, kwani kuna tatizo gani? Mkiwasiliana naye mwambieni kwamba mwanae Baraka amefariki dunia ghafla usiku wa leo. Msichana yule akashtuka nusura anguke chini kwa mshtuko aliopata, akashika kichwa kwa mikono yake miwili. Oh maskini Amy, kamua mwanae, akasema msichana yule kwa sauti ndogo lakini iliweza kusikika vizuri kabisa. Unasemaje? Nikamuuliza tena kwa ukali. Msichana yule akashtuka na kutaka kurudi ndani haraka, nikawahi na kumdaka mkono. Nimesikia ulivyosema, naomba unielezee ukweli tafadhali. Amy amefanya nini? Nikauliza kwa ukali huku akiwa anatetemeka. Akasema, shemeji, naomba nikuelezee ukweli. Amy na Sheila wameenda Tanga kwa mganga. Mungu wangu. Nikajikuta nikisema huku nikiwa nahisi mwili wangu ukiloa jasho. Niliinua mikono yangu nikaiweka kichwani. Nilihisi kama kichwa kinazunguka. Taratibu nikawa nimekaa juu ya tofali. Nilihisi kuishiwa nguvu. Chris ambaye alikuwa amesimama nyuma ya gari akiongea na simu akawa amenifuata pale chini. Nilipokaa juu ya tofali akaniuliza, Wayne, nini kinaendelea hapa? Amy yuko wapi? Nilikosa jibu la kumpa kwa haraka. Akili yangu bado haikuwa ikifanya kazi sawa sawa. Nilikuwa katika mshtuko mkubwa sana. Wayne, Amy yuko wapi? Akauliza na Chris, lakini sikumjibu kitu. Midomo ilikuwa ni mizito sana kufunguka kutokana na hasira nilizokuwa nazo. Chris akamfuata yule msichana ambaye alikuwa amesimama nyuma ya gate, naye pia akiwa analia, akamuuliza mahali alipo Amy. Lakini msichana yule hakumpa jibu lolote zaidi ya kuendelea tu kulia. Chris akanifuata tena pale nilipokuwa nimekaa. Wayne, nafahamu kwamba mimi na wewe tuna tofauti kubwa sana, lakini hebu naomba kwa sasa hivi tuweke tofauti zetu pembeni na tuangalie kwanza swala la muhimu lililoko mbele yetu. Tunatakiwa tusaidiane kuweza kumtafuta Amy. Akasema Chris huku akiwa ananiangalia kwa wasiwasi. Nikainama chini kwa sekunde kadhaa, alafu nikainua kichwa na kumtizama nikasema, Amy amekwenda kwa mganga Tanga. Amy amemuua mwanae. Nikasema kwa uchungu mkubwa sana. Sijakuelewa vizuri Wayne. Amy amefanya nini? Akauliza Chris. Amy amekwenda kwa mganga Tanga, amemuua mwanae. Amy kamuua Baraka. Nikasema kwa sauti ndogo. Chris akavuta pumzi ndefu, akaliegemea geti. This woman is a monster. Akasema Chris kwa hasira kama mwanamke ni mnyama. Na kama mkubwa lazima atakuwa amejiingiza katika masuala ya kishirikina, ndo sababu ya Baraka kufariki ghafla. Akasema tena Chris. Kikapita kimya kifupi, alafu Chris akauliza, kwa hiyo tutafanya nini Wayne? Hatuna cha kufanya. Tukaendelea na taratibu nyingine za msiba. Atakapokuja atakutana na msiba wa mwanae. Stupid woman.
Nikasema huku nikiwa nauma meno kwa hasira. Tukaingia garini na kuondoka kurejea msibani. Sababu gani ilimpelekea Amy aende kwa mganga? Akauliza Chris wakati tulikuwa tunaelekea nyumbani kwa wazazi wake Amy ambako ndiko msiba Baraka ulikuwepo. Sifahamu sababu hasa ya kumfanya aende kwa mganga. Nahisi pengine kitendo cha mimi kuweza kuamua kuachana naye kisheria kimemchanganya kichwa zaidi ya kuweza kumfanya aende huko alikoenda, ingawa sijafahamu ni kwa malengo yapi. Nikasema na kumfanya Chris ageuze shingo na kunitazama. Mmeachana kisheria? Akauliza Chris. Ndio. Nimeamua kuachana naye kisheria ili asitambulike tena kama mke wangu. Nafikiri swala hili ndilo ambalo leo hupelekea mpaka amue kwenda huko kwa mganga. Nadhani lengo lake kubwa ni kuweza kulipiza kisasi kwangu mimi na kwa mpenzi wangu wa sasa hivi Clara. Nimekumbuka mara mwisho tulipofanya kikao pamoja na ndugu na wazazi wake, alitamka kwamba atafanya maisha yangu kuwa ni magumu sana. Nadhani kwenda kwa mganga ilikuwa ni moja kati ya plani zake za kutaka kupambana na mimi na kuyafanya maisha yangu kuwa magumu. Ninakumbuka muda mfupi kabla sijapokea simu kutoka baba mkwe akinitaarifu kuhusu kifo cha ghafla cha Baraka. Clara alishtuka kutoka usingizini, alikuwa akiweseka. Alisema kwamba alikuwa ameota ndoto mbaya sana, lakini hakunisimulia ndoto ile ilikuwa inahusu nini. Baada ya muda mfupi baba mkwe akanitaarifu kwamba Baraka alikuwa amefariki dunia. Nina hasira sana na huyu mwanamke, laiti kama ningemtia machoni muda huu, aisee, ningeweza hata kumkata shingo yake. Nikasema kwa uchungu sana. Baraka nimemlea mimi mwenyewe nikizani kwamba ni mwanangu wa damu, lakini kumbe sivyo nilivyokuwa nikifikiria. Nilimpenda sana yule mtoto, na hata baada ya mambo hayo yote kujitokeza nikatambua kwamba si mwanangu, bado nimeendelea kumpenda sana na kumjali kama mwanangu. Alikuwa na ndoto nyingi sana akiwa mkubwa, lakini ndoto zake zote zimeyeyuka kama mshumaa. Amekatishwa uhai wake na mwanamke mwenye roho ya kikatili mfano hakuna. Mama yake aliyemzaa ameamua kumtoa uhai wake. Inauma sana Grace. Inauma mno. Nikasema na kuinama chini, kama nimeshindwa kabisa kuyazuia machozi kunitoka. Kaza moyo waeni. Nafahamu jinsi gani ambavyo ulimpenda Baraka. Hata alikupenda kupita kiasi, na siku zote hakutaka kabisa kusikia kwamba wewe hapo si babake mzazi. Yeye amefanya ukatili mkubwa sana. Amewadhulumu na kuwaumiza watu wengi kwa vitendo vyake vya kikatili alivyokuwa anavifanya. Sijawahi kabisa kukutana na mwanamke mwenye roho ya kikatili sana kama huyo. Ninajuta hata kumfahamu, akasema Chris. Kuna nyakati nahisi ni bora nisingeufahamu ukweli, ningeendelea kuishi kwa maisha ya raha na amani sana na Baraka. Siku zote nikiwa naye nilikuwa nasahau taabu na maudhi yote ya Amy. Maskini Baraka, nikasema. Kwa hiyo tutafanya nini kuhusu huyu shetani Amy? Akauliza Chris. Bado sijapata jibu la nini cha kufanya. Tushughulikie kwanza msiba umalizike, alafu tutajua nini cha kufanya. Safari amevuka mpaka. I will make her life a living hell. She will feel the pain zaidi anavyokuwa anajihisi mimi. Atasikia maumivu, yatakuwa ni zaidi ya maumivu. Nikasema kwa hasira sana. Chris hakujibu kitu, akanitazama tu, alafu kaendelea kuendesha gari. Nilikuwa nikisikia maumivu makali sana ya moyo. Kifo kile cha ghafla cha Baraka kilikuwa kimenipa machungu mengi mno. Kilinikumbusha karaha na vitimbu vyote vya Amy toka nilipokuwa nimeonana naye hadi leo hii. Nikazidi kumchukia mwanamke huyo ambaye kwa sasa hivi nilimuona kama alikuwa ni kiumbe asiyekuwa na roho. Kama amejiingiza katika masuala ya uganga, basi hata malaika wangu Clara atakuwa yuko hatarini. Lazima atataka kulipiza kisasi kwa Clara akiamini kwamba ndiye chanzo cha yeye kuweza kuachana na mimi. Siamini katika uchawi na nategemea sana Mungu siku zote. Yeye hashindwi kwa jambo lolote lile. Nilikuwa nikiwaza, nikashikiliwa na mtetemo wa simu yangu, nikawa nimetoa mfuko na kuangalia mpigaji alikuwa ni Clara. Hello Clara. Nikasema baada ya kupokea simu. Hello Aini, habari za huko? Umefanikiwa kumpata Amy? Akauliza Clara. Amy hatujafanikiwa kumpata, lakini tuliyogundua huku yanasikitisha sana. Nikajibu. Umegundua kitu gani? Akauliza Clara kwa wasiwasi. Nitakueleza tukifika. Hivi sasa hivi tuko njiani tunakuja. Okay mpenzi. Naomba ufike salama, unifahamishe hicho mlichokigundua huko kwa Amy. Nimeanza kuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa mambo ambayo yameanza kuongelewa hapa msibani. Akasema Clara. Mambo gani yanaongelewa hapa msibani tena? Nikauliza. Tuongee ukifika hapa Waini. Akajibu Clara na kukata simu. Nikavuta pumzi ndefu na kurudisha simu yangu mfukoni. Sheila bado alikuwepo katika usingizi mzito kutokana na madawa aliyokuwa amewekewa na mganga kwa kijitambua. Msaidizi wa mganga akaingia katika kibanda kile alichokuwepo Sheila. Alikuwa amelala akimtizama kwa macho makali sana, akamsogelea, akamnasa vibao viwili. Sheila akashtuka, mtu alikuwa amekurupushwa kutoka usingizini. Akajiangalia na kujikuta akiwa yuko mtupu kabisa. Akaanza kujishangaa kwa hali ile, akaanza kuhisi hali fulani hivi katika mwili wake ambayo sio ya kawaida.
Akaupeleka mkono wake katika sehemu zake za siri akagundua dalili kwamba alikuwa ameingiliwa kimwili. Akaanza kujishangaa. Msaidizi wa mganga alikuwa amesimama kando akiwa anamtizama tu kwa macho makali. Hakuwa amependezwa na kitendo cha mganga kulala na kufanya mapenzi na Sheila. Mama, nini kimetokea? Mbona niko hivi? Naona kama akashindwa kusema Sheila kutokana na wasiwasi. Yule msaidizi wa mganga kumjibu kitu. Akaendelea kumtizama tu kwa macho makali. Mama, nini kimetokea? Dawa zimeshafanyika? Akauliza Sheila bado akiwa na wasiwasi mwingi sana. Msaidizi kumjibu kitu, akainua mkono wake na kumuonesha Sheila mtungi mkubwa ambao ulikuwa nje ya kibanda kile. Mtungi na maji, nenda kaoge haraka, akasema yule mama. Sheila akainuka na kupiga hatua mbili akawa amesimama kumtizama yule mama. Mama, mbona sijielewelewi nini kimetokea? Mbona sehemu zangu za siri zimelowana maji maji? Dawa tayari imeshafanyika? Akauliza Sheila. Tayari dawa imeshafanyika, akasema yule mama na kutoka nje ya kile kibanda huku akiwa anaongea maneno ambayo Sheila hakuweza kabisa kuyafahamu. Taratibu Sheila akawa ameendea ule mtungi mkubwa uliojaa maji akawa ameanza kuoga akiwa amesimama na yule mama. Jamani, mbona sijielewi? Nini kimetokea? Mbona naona kama vile nimeingiliwa kimwili? Nachokumbuka sijapitiwa na usingizi, mganga aliniamuru kwamba niiname nijifukize. Baada ya hapo sikumbuki nini ambacho kiliendelea. Na wasiwasi na yule mganga ameniingilia au maskini. Yaani sijui hata itakuwaje kama ni kweli atakuwa ameniingilia kimwili. Akawaza Sheila na kuacha kuoga akasimama. Mama msaidizi ambaye alikuwa amesimama kando akamwamuru Sheila aendelee kuoga haraka sana. Sheila akaendelea kuoga akiwa na wasiwasi mwingi sana. Alipomaliza kuoga akapewa nguo ya kaniki na kupelekwa katika jiwe moja hivi kubwa, akaamuliwa kuketi hapo. Mwili ulikuwa ukimtetemeka kutokana na maji ya baridi ambayo alikuwa ameoga. Emi, mizimu imepokea sadaka yako na imefurahi mno na imekuahidi kuifanya kazi yako kama unavyotaka, akasema mganga baada ya kurejea sehemu ambayo alikuwa amemwacha Emi. Alikuwa akihema kwa kasi. Emi baada ya kusikia kauli ile ya mganga akatabasamu. Nashukuru sana mzee kwa msaada wako na kuahidi kukuletea zawadi kubwa baada ya mambo yangu kuweza kwenda sawa. Akasema Emi, usijali Emi, mizimu itapokea kila kitu utakachokuwa nakitoa kwa moyo kama shukrani kwao. Lakini bado kuna jambo moja ambalo mizimu imenielekeza kwamba kulifanya ili kuweza kukamilisha dawa, akasema mganga. Niko tayari mganga kwa lote lile, ili mradi tu kwamba mambo yangu mimi yafanikiwe, akasema Emi. Dawa iliyobaki ni ya kukuondoa katika nuksi na mikosi yote iliyokuzunguka. Baada ya hapo nyota yako itakuwa imesafishwa na hautakuwa na mikosi ya namna yote ile. Kile utakachokuwa unafanya kitakuwa kina nuru kwako. Uko tayari kabisa kwa ajili ya kumaliza dawa yetu, akasema mganga. Niko tayari mganga, akasema Emi kwa ujasiri. Mganga akamshika mkono na kumuongoza hadi katika nyuma ya jiwe moja kubwa hivi, akamwamuru Emi atoe ile nguo ambayo alikuwa amejifunga. Maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Nimekwisha kula ng'ombe mzima, ngoja basi nimalizie na mkia uliobakia, akawaza Emi wakati akivua ile nguo ambayo alikuwa amejifunga na kuitupa pembeni. Mganga msogelea na kuanza kumpiga piga usinga huku akiwa anaongea maneno ambayo Emi hakuyafahamu. Alikuwa akimzunguka huku akiwa anapiga usinga katika sehemu zote za mwili. Akautupa pembeni ule usinga na kumshika Emi kichwa kwa mkono yake, akaanza kuongea tena maneno yake ya kiganga. Akaendelea kuzishika sehemu mbalimbali za mwili. Aliendelea na zoezi hilo huku uume wake ukiwa umesimama wima. Akautoa tena usinga wake na kumchapa Emi nao kichwani, na ghafla Emi akahisi mabadiliko. Akajikuta akipandwa na hamu baada ya kutomaswa na mganga. Akamkumbatia mganga kwa nguvu. Mganga alikuwa akihema kwa nguvu na hakutaka hata aendelee kupoteza muda tena. Akaanza kufanya mapenzi na Emi. Baada ya kumaliza kitendo chake, akachukua usinga wake na kumchapa nao Emi kichwani, na ghafla akarejea na fahamu zake za kawaida. Akashtuka, akaona aibu na kuokota nguo yake haraka haraka amejifunika. Dawa imekamilika. Mizimu imekuondolea mkosi wote na sasa hivi uko safi. Ila kumbuka, ukishaondoka hapa usiwashe simu yako na wala usiwasiliane na mtu yeyote yule. Bali nenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa wazazi wako, na hapo ndipo dawa itakapokuwa imekamilika, akasema mganga na kumwamuru Emi amfuate. Basi taratibu na nuru ikawa imeanza kuchukua nafasi. Watu wakawa wameanza kuamka na kuanza kujiandaa kwa shughuli za siku mpya. Watu walikuwa wengi sana katika nyumba ya wazazi wa Emi. Kwa muda mrefu nilikuwa nimekaa na baba mkwe, yaani babake na Emi, katika kona ya nyumba ile. Tujadiliana mambo mbalimbali ya kuweza kufanya katika ule msiba. Tukiongea mambo mengi kwa kirefu na hususan swala zima la Emi na maisha yake. Kulipoanza kupambazuka, tukamalizia maongezi yetu na kujumuika na waombolezaji wengine kuanza maandalizi ya msiba ule. Watu walikuwa wameanza kuwasili na vilio kutoka kwa kina mama vilikuwa vimeanza kusikika. Kifo cha Baraka kiliwashtua watu wengi sana, hasa kutokana na namna jinsi Kilivyotokea ghafla sana. Wengi wakawa wanajiuliza alipo Amy, wakakosa jibu. Mimi na Chris pekee katika hadhira ile tuliokuwa tukifahamu kilichokuwa kinaendelea, lakini hatukumueleza mtu yote ule hadi tutakapokuwa tumepata uhakika. Saa 8 za mchana, wakati tukiendelea na shughuli za msiba, gari ya Amy ikawasili. Minong'ono na vilio vikawa vimeanza kusikika tena. Watu wakawa wamegeuza shingo zao na kumtizama Amy. Shughuli zikasimama kwa muda. Haraka haraka mlango wa gari ukawa umefunguliwa na Amy akawa ameshuka. Nilikuwa karibu na mahali alipokuwa amesimamisha gari lake na nilishuhudia uso wake ukiwa na wasiwasi mwingi sana. Kushuka kwa Sheila kukanifanya niamini kabisa kwamba ni kweli walikuwa wamekwenda kwa mganga kama msichana yule alivyokuwa niliyemkuta katika nyumba niliyomwachia Amy alivyokuwa amenielezea. Nilikabwa na donge kubwa sana kooni. Nikapandwa na hasira za ghafla, nikatamani hata nimvae mzima mzima na kumshushia kipigo na kuanika mambo yake hadharani ili kila mtu afahamu unyama wa mwanamke huyo. Kabla sijafanya lolote lile, Amy akatembea kwa haraka haraka kuelekea ndani, lakini baada ya hatua tatu akaanguka chini, kikaamka kizaazaa hapo msibani. Amy alipoteza fahamu. Haraka haraka akainuliwa na kupelekwa chini ya mti. Akalazwa na kuanza kupatiwa huduma. Sheila naye ameangua kilio kikubwa sana na kuanza kujigaragaza chini. Akina mama wakawa wamemfuata na kumsaidia kuweza kumstiri, wakamuingiza ndani. Nilikabwa na kitu rohoni kwa kitendo alichokuwa anakifanya wanawake wale wawili, Amy na mwenzake Sheila. Nitamani kama ingelikuwa ni kwa amri yangu basi mimi wasinge kanyaga kabisa pale msibani. Nilimchukia Amy kupita kiumbe yote ule hapa duniani. Jilaumu sana kwa kumfahamu na kufunga naye ndoa. Nilifanya kosa kubwa sana ambalo sitalisahau katika maisha yangu yote. Amy amegeuka na kuwa ni mwanamke mwenye roho ya kinyama sana. Nilishukuru kwa maamuzi ya kuweza kuachana naye kwa sababu angeweza hata kunitoa uhai kama tu ningeendelea kuishi naye. Tayari amejiingiza katika mambo ya kishirikina na mwisho wake utakuwa ni mbaya tu, tena sana. Nilikuwa nimesimama nikiwaza, nikashuhudia baba mkwe ambaye alinishika bega na kuniita pembeni. Kama kusingelikuwa na umati mkubwa hivi wa watu, ningemtimua huyo mtoto hapa nyumbani. Yaani mwanae amefariki dunia, yeye hana habari. Amenisikitisha sana Amy, akasema baba mkwe ambaye alionyesha kwamba alikuwa na hasira nyingi sana. Mawazo yake yalikuwa ni kama yangu tu. Sikutamani Amy awepo pale msibani. Laiti kama watu wangeweza kufahamu alichokifanya huyo mwanamke, na imani kabisa kwamba angeweza hata kumkata vipande vipande. Kifo cha ghafla cha Baraka kiliwashtua na kuwaumiza watu wengi sana. Baba, nafahamu ni jinsi gani Amy alivyowakasirisha watu wengi sana kwa kitendo chake cha kujali starehe kuliko mwanae. Hadi amefariki dunia akiwa hana habari, lakini naomba tuwe na uvumilivu ili tuweze kumaliza shughuli hii hapa kwa amani. Baada ya kumzika Baraka, kila mwenye neno la kuweza kusema atalisema. Nikamsiba mkwe. Nakubaliana nawe Waini, lakini mambo yote haya ambayo yameanza kumfika Amy ni laana zinazotokana na mambo yote aliyokufanyia wewe. Alikufanyia mambo mabaya sana na hata kufikia hatua kuweza kutudharau sisi wazazi wake. Huu ni mwanzo tu na bado yatamfika makubwa zaidi. Siku moja atakuja kukupigia magoti akiomba msamaha. Atakuja akitembea kwa magoti akilia akiomba msamaha wako. Mimi kama babake mzazi ninakwambia Waini, kama ukikubali kulala na mtoto huyu, kamwe usikanyage ndani ya nyumba hii. Akasema baba mkwe akiwa na hasira kali sana. Baba, mimi na Amy tumekwisha fika mwisho na hatutaweza kabisa kuwa na mahusiano namna yote ile. Nina imani kwamba hata thubutu kurudi na kuomba msamaha turudiane tena. Na kama unavyofahamu baba, kwa sasa hivi tayari nipo katika mahusiano na mengine kabisa, na namshukuru Mungu huyu mwanamke niliye naye kwa sasa hivi ananijali na kunithamini sana. Nikasema nashukuru amempata mtu ambaye ameweza kukusaulisha mateso na machungu yote aliyokusababishia huyu shetani. Mtoto huyu sitamani kabisa hata kumuona tena. Akafoka baba mkwe. Kuzidi kumwongelea mwanamke yule kulinifanya mimi nizidi kuwa na hasira naye sana. Ikabidi nianzishe maongezi mengine tu ili tuache kabisa kuongelea masuala ya Amy. Amy alizinduka na kupelekwa ndani. Alikuwa analia kwa nguvu sana. Akina mama walijaribu kumtuliza na kumtaka awe mvumilivu. Kulia kwake kulisababisha kuwepo kwa minong'ono mingi sana pale msibani. Kila mmoja akaonekanika kuwa na sura yenye kukasirika sana kwa kilio kile cha Amy ambacho aliamini kwamba kilikuwa ni cha kinafiki tu. Ghafla kikatokea tena kizaazaa kingine mle ndani. Amy alipandisha mashetani na kuanza kuongea lugha ambayo hakuna aliyekuwa anaielewa. Alikuwa akiongea maneno mengi sana. Akaonekana kama mtu aliyekuwa amerukwa na akili. Akina mama walijaribu kumshika na kumzuia kwani tayari alikuwa ameanza kuvua nguo na kuzitupa. Ilizuka tafrani kubwa sana mle chumbani. Hakutaka mtu yote amsogelee.
Watu wakaanza kutoka mle chumbani wakiwa wanakimbia wakiogopa asije kabisa kuwadhuru. Watu waliokuwa nje tukawa tumeshtushwa na hali ile, na wakati tulikuwa tunajaribu kuweza kujua nini kilichokuwa kinaendelea mle ndani, marehemu akatoka mle ndani na kusababisha watu waanze kukimbia hovyo hovyo ili kuweza kumkwepa. Aliangazangaza pale nje na mara akawa ameanza kuja mara tulipokuwa tumesimama. Wale tukabaki tukiwa na mshangao tu. Leo utanirudishia mwanangu. Nasema leo lazima umrudishe mwanangu. Kwa nini umemuua mwanangu? Alikuwa akisema maneno haya kwa sauti kubwa sana huku anakimbia kwa kasi kuja mahali ambapo tulikuwa tumesimama. Tulijiandaa ili tumzuie, lakini ghafla akanirukia kwa nguvu zake zote na kuniangusha chini, kisha akanikaba kooni. Nikamwangalia usoni, macho yake yalionyesha kwamba hakuwa akitania kwa kile alichokuwa amekusudia kukifanya. Leo nakuua Waini. Namtaka mwanangu, nirudishie mwanangu. Akasema mimi kwa ananikaba kooni. Nilipandwa na hasira sana ghafla. Nikanyanyuka kwa nguvu zote nilizokuwa nazo na kumsukuma Amy pembeni akaanguka. Nilipotaka kuinuka akaniwahi na kutaka kuniangusha tena chini, lakini safari hii niliwahi nikamshika fulana yake ambayo alikuwa ameivaa na kumnasa kofi zito lililompeleka mpaka chini. Aligaragara pale chini akilia. Nikamleta nikamuinua na kumpiga tena kofi jingine zito, akaanguka chini. Pamoja na makofi yale mazito bado Amy akaendelea kutaka kupambana na mimi. Alikuwa anaongea maneno katika lugha ambayo sikuifahamu. Aliokota jiwe kubwa akanirushia kwa nguvu. Alimanusura lile jiwe linipate. Nilipandwa na hasira zilizomithilika kwa kukosa na jiwe lile kubwa ambalo kama lingeweza kunipata ingelikuwa ni habari nyingine tena. Pengine ungekuwa na msiba wa pili pale. Sikuwahi kumpiga Amy hata mara moja. Huu ulikuwa ni wakati mwafaka wa kuweza kumfundisha adabu. Nilimvana kuanza kumshushia kipigo kikali sana. Ndani ya dakika kadhaa tu Amy hakuwa akijitambua kwa kipigo kikali ambacho nilikuwa nimempa. Wakati nilikuwa namshushia Amy kipigo kile kikali, baadhi ya watu walionekana kukubaliana na kufurahia kitendo kile, na baadhi akina mama walikuwa wanashabikia kwamba ni muadhibu zaidi. Wengi walikuwa wamesikia taarifa za mwanamke huyo na mambo yote ambayo alikuwa amenifanyia. Namshukuru Chris kwani yeye ndiye ambaye alikuwa amenishika kwa nguvu sana nisiendelee kumpa kipigo Amy. Amy alikuwa ametapakaa damu. Akachukuliwa na kina mama wakawa wamempeleka ndani na mimi nikachukuliwa na kupelekwa nje ya nyumba. Kwa hiyo tafadhali naomba ujaribu kuweza kudhibiti hasira zako. Wote tuliopo hapa tumeumizwa na kifo cha Baraka na kitendo ambacho alichokifanya mama yake. Na kama wote tukishindwa kuweza kuzuia hasira zetu, na imani kabisa hapatakuwa na amani tena eneo hili. Tujitahidi tu ili tuweze kumaliza swala hili kwa amani, halafu masuala mengine yatafuata. Chris akanishauri. Sikumjibu kitu, nilikuwa bado nina hasira kweli kweli. Nikamshukuru Chris kwani bila yeye ningeweza kusababisha madhara makubwa sana kutokana na hasira nilizokuwa nazo. Tukiwa nyuma ya nyumba, Amy akawa ameingizwa garini na kukimbizwa hospitali. Alikuwa anatokwa na damu nyingi sana puani kutokana na kipigo nilichokuwa nimempatia. Sikuona uchungu wala kushtushwa kwa namna yote ile. Wakati bado mjadala ulikuwa unaendelea kuhusiana na kilichokuwa kimetokea muda mfupi uliopita, simu yangu ikaita. Nikaitoa mfukoni na kutazama mpigaji alikuwa ni Clara. Nikajitenga na wenzangu na kupokea simu. Hello Clara, nikasema. Pole Waini. Hajakuumiza yule mwanamke? Akauliza Clara. Hapana, hajaniumiza, niliwahi kumdhibiti. Pole Waini. Naomba uwe makini sana na mwanamke huyu. Kwa anaonekana ni kama vile amechanganyikiwa. Halafu jitahidi sana usiwe na hasira naye, kwani unaweza kusababisha masuala mengine tena. Vile vile si vizuri kuweza kupigana hasa katika hadhara kama hii. Akasema Clara. Nimekuelewa Clara, lakini halikuwa lengo langu mimi kumpiga. Niende ambaye amelazimisha nikafanya vile. Nikasema anaonekana ameumia sana, wamemkimbiza hospitali. Wewe, nimeanza kuogopa asije kabisa kanidhuru hata mimi mara atakaporudi. Inaonekana kwamba amepania kabisa kufanya vurugu. Usijali Clara, hawezi kabisa kufanya jambo lolote lile. Nimekwisha choka naye, na iwapo kama atajaribu kufanya kitu chochote kile, ninaapa nitamtoa roho. Shughuli zikaendelea msikilizaji, kama kawaida. Hapo msibani maandalizi ya mazishi yakamekamilika. Ndugu kutoka mikoani wakawa wameendelea kuwasili. Siku iliyofuata ilipangwa tumzike Baraka. Ilibambuka kama ameniita pembeni kwa maongezi. Wai, ni pole sana kwa matatizo yaliyokuwa yametokea mchana. Na kupongeza, ulifanya kazi nzuri sana. Ulimfundisha adabu. Nilitaka watu wakuache kwanza ili umfundishe adabu shetani yule. Nina imani kwa kipigo ulichompa tayari amekuwa na adabu. Akasema bamkwe akiwa na chupa ndogo hivi ya konyagi mkononi. Nashukuru kwamba hakuweza kusababisha madhara kwa sababu alidhamiria kabisa kunidhuru. Nikasema bamkwe akaifungua ile chupa ya konyagi akainywa kidogo. Kwa nyakati kama hizi waga napenda kutumia kinywaji hiki hapa ili niweze tu kupunguza mawazo nilionayo. Akasema bamkwe, sikumjibu kitu. Waini, nimekuita hapa ili tuweze kujadili swala moja tu la muhimu sana.
Kesho ni siku ya mazishi, lakini tumekwisha fahamu baba halisi wa Baraka ni nani? Akauliza baba mkwe. Nikatafakari kidogo na kusema, swali hili ni gumu kwetu sisi na anaweza kutoa jibu la swali hili ni Emi peke yake. Yeye ndiye ambaye anayefahamu baba halisi wa Baraka ni nani. Awali nilidhani ni mimi, kumbe si mimi. Akasema ni Chris, lakini kumbe sio Chris. Sasa hatujui baba Baraka ni nani. Hii ni siri yake mwenyewe. Nikasema da, sikutegemea kama Emi angebadilika na kuwa namna hii, sikutegemea kabisa. Litakuwa jambo la busara kama tutamzika mtoto bila kumfahamu babake? Akauliza baba mkwe. Iwapo kutakuwa na ulazima, itatubidi tufanye hivyo. Sina hakika kama Emi yuko tayari kabisa kumweka wazi baba wa Baraka kwa sasa. Inavyoonekana hata yeye mwenyewe hamjui ni nani. Nikasema, kama ni hivyo, inawezekana ikawa ni tabia yake ya kutembea nje ya ndoa. Inaonekana ametembea na wanaume wengi sana kiasi kwamba cha kutofahamu hata baba mtoto yule ni nani. Ah, mkosi gani ambao nimeupata mimi? Akasema baba mkwe yuko anashika kichwa chake. Baba alisikuumiza kichwa swala hili. Mimi nitasimama kama baba wa Baraka. Amezaliwa mikononi mwangu, nimemlea na kumtunza kama mwanangu. Hata baada ya kubainika kwamba hakuwa mwanangu wa damu, bado nimeendelea kumpenda na kumhesabu kama mwanangu. Nitasimama kama baba yake. Nikasema, nashukuru sana Waini kwa maamuzi hayo. Swala hili lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Sikujua ingekuwaje. Akasema baba mkwe. Tukaongea mambo mengi, na wakati tukiwa tunaongea Clara kama nipigia simu. Akaniomba nimpeleke hotelini ili akabadili nguo pamoja na kuoga. Tukaondoka msibani tukaelekea hotelini. Waini, mbona uko kimya sana leo? Unamwaza Emi? Akauliza Clara baada ya ukimya kutawala garini. Ah, hapana mpenzi wangu, siwezi kabisa hata dakika moja kuwa na mwaza yule shetani. Nikasema, pole sana. Hakuwahi kukuumiza yule mwanamke? Ah, niliwahi kumdhibiti. Kama nisingewahi alikuwa na dhamira ya kunidhuru kabisa. Nikasema huku nikiwa niko makini kwenye usukani. Niliogopa sana pale alipokuwa ameanza kuongea maneno kama mtu aliyekuwa amerukwa na akili. Alikuwa ni kama mtu aliyekuwa amepandisha mashetani hivi. Alikuwa analia na kupiga kelele akidai kwamba wamrudishie mwanae. Alikuwa anakutaja wewe kwamba umrudishe mwanae, akasema Clara. Hayo yote ni malipo kwa mambo yote ya kikatili ambayo anayoyafanya. Inasikitisha sana Baraka amefariki bila kumfahamu babake ni nani. Kesho itanibidi nisimame kama babake wa Baraka wakati wa mazishi kwa sababu amezaliwa mikononi mwangu na nimemlea mimi hadi hapa alipofika. Nikasema hilo ni jambo la msingi sana Waini, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza itakuwaje kuhusu babake na Baraka. Akasema Clara, mimi ndo babake anayenitambua alipofariki. Nikasema Waini, nimeanza kuwa na wasiwasi sana hata kukaa msibani kwa sababu naogopa Emi anaweza kanifanyia kitu kibaya. Anaweza kaamua hata kuniaibisha tu. Ninahisi kwamba anaweza kuwa na matatizo ya akili yule. Akasema Clara, usijali Clara, hataweza kabisa kufanya chochote kile. Iwapo atathubutu kukugusa, atakiona cha moto. Wewe kuwa na amani tu kabisa mpenzi wangu. Waini, kuna kitu nakifikiria pia. Nafahamu jinsi ulivyoumia moyoni kwa kifo cha Baraka. Unaonaje kama baada ya mazishi tuondoke tunatulize tu mara tukapumzike kwa kwanza alafu tutarejea. Hii itakusaidia hata wewe mwenyewe kuweza kupunguza machungu ya kufiwa na Baraka. Akasema Clara kutoka na rejea msibani. Hilo ni wazo zuri sana Clara. Kwa kweli nahitaji kupumzisha akili yangu baada ya mambo yaliyotokea. Nikasema sikuhitaji maongezi mengi kwa usiku huu na Clara alikalitambua hilo. Tukarejea zetu kule msibani tena kwa ajili ya kulala hapo kwa siku ya pili. Waini, walifanya vizuri sana kumpa kipigo Emi. Chris akaniambia baada ya kuniita pembeni akidai kwamba ana maongezi na mimi. Sikumjibu kitu. Emi anastahili kipigo kile. Mwanamke mshenzi sana huyo. Ninamchukia sana Emi, alisababisha mpaka nikafanya mambo mabaya sana ambayo yananipa machungu mengi sana kila nikifikiria. Emi alisababisha nikakosana na wewe. Akasema Chris, lakini kabla hajaendelea mbele zaidi nikawahi kumzuia. Chris, tafadhali naomba tusiongelee mambo hayo kwa sasa hivi. Tumejuta tukiongea tena kwa sababu ya msiba wa Baraka tu. Na kama isingekuwa hivyo msiba huu, mimi na wewe tusingeongea kamwe. Hebu naomba tufanye mambo yanayohusiana na msiba tu, alafu baada ya hapo tutaangalia kama kuna chochote kile ambacho tunaweza kuongea mimi na wewe. Nikasema, kisha nikawa nimeondoka na kwenda kujiunga na kundi la watu waliokuwa wakicheza karata. Chris bado alibaki amesimama mahali pale nilipokuwa nimemwacha. Ni wazi alihitaji kuongea na mimi. Alihitaji kumaliza tofauti zetu ambazo zilikuwa zimejitokeza, lakini sikuwa tayari kwa sasa hivi. Alinifanyia kitendo kibaya sana na si eti rahisi tu kuweza kukisahau kwa haraka namna hii. Nikiwa pale katika lile kundi la watu ambao walikuwa wakicheza karata, huku akiendelea utani mwingi sana wa kikabila kama ilivyokuwa kawaida katika misiba. Mara nikavutwa shati, nikageuka na kukutana na baba mkwe. Akanivuta pembeni, tukawa tumeenda kukaa katika viti na kuanza kuongea.
Waini, nimemwona yule Baradhuli Chris toka usiku wa jana yuko hapa. Mmekwisha elewana? Nilitamani nimtimue kabisa sionekanike hapa kwangu, lakini nimeogopa kufanya hivyo ili kuweza kumlindia heshima, japokuwa yeye hakujali kabisa heshima yako wakati anaanzisha mahusiano na Amy. Akasema baba mkwe akionyesha kukerwa sana kitendo cha Chris kuonekana pale msibani. Baba, mimi na Chris hatujaelewana na sina uhakika kama hilo linaweza kutokea. Kilichopelekea mpaka awepo hapa, nilimpigia simu jana ili kuweza kumuuliza kama anaweza kufahamu mara tunaweza kumpata Amy. Nilimfahamisha kama Baraka amefariki ghafla, akashtuka na akawa amekuja kuungana nasi katika kumtafuta Amy. Hata mimi sijisikii vizuri ninapokuwa nipo karibu na mtu ambaye aliwahi kutembea na mke wangu wa ndoa. Najilazimisha kuweza kufanya hivyo ili tuweze tu kumaliza swala hili na shughuli za msiba. Katika sehemu kama hizi tofauti zote waga zinawekwa pembeni. Lakini swala la kusamehe sifikirie kwa sasa. Alifanya kitendo kibaya sana. Nikasema huku nikiwa natazama mahali alipokuwa amekaa Chris akiwa na baadhi ya waombolezaji. Kila ninapomtazama kuna kitu kilikuwa kinanikaa rohoni hivi na kunifanya nizidi kuwa na hasira naye. Nakubaliana na wewe Waini. Tuziweke tofauti zetu pembeni ili tumalize swala hili kwa amani, japokuwa sina amani kila nikiwa namuona hapa kwangu. Nadhani hata yeye amelitambua hilo na ndio maana anajificha sana ili asionane na mimi. Tuachane nayo. Huyu Lana Amy alikuwa wapi muda wote ambao tulikuwa tukimtafuta? Kwa kweli Amy amenitia aibu kubwa sana. Kila mtu hapa mtaani anamwongelea yeye. Akasema baba mkwe. Nikitamani mueleze ukweli lakini nikaona tutaamsha mambo mengine. Nikaamua kuachana na hilo swala. Baba Amy, unamfahamu vizuri mwanamke anayependa sana starehe. Na hakika kabisa kwamba alikuwa katika starehe zake, tuna ndio maana hakuwa na taarifa juu kilichotokea kuhusu mwanae. Inasikitisha sana, nikasema. Why shuleni nimekaa kimya, lakini moyoni nimeumia sana kwa matendo ya huyo mtoto. Najuta hata kwa nini alikuwa amezaliwa na mimi. Akalalamika baba mkwe. Baba, unapaswa mshukuru Mungu kwa kila jambo. Yeye ndiye anatupa watoto, kwa hiyo hata yeye kuzaliwa na wewe ilikuwa ni mapenzi yake. Kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kuweza kukifanya hapa ni kumwombea tu sana ili aweze kubadilika. Tunataka kufanya maombi ya kuweza kufunga na kuomba ili kumwombea. Nikasema na kumfanya baba mkwe acheke. Kamwe sithubutu kabisa kushinda na njaa kwa sababu ya laana kama Amy. Kama ameshindwa kuweza kutusikiliza sisi wazazi wake, ulimwengu ndio utakaomfunza adabu. Siku zote asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Akasema baba mkwe na kunifanya na mimi pia kucheka. Ikapita kimya kidogo, baba mkwe akauliza, Waini, yule msichana aliyekuwa naye ndiye mwanangu mpya uliyempata? Ndiyo baba, anaitwa Clara. Anashughulisha na ubunifu wa mitindo na kwa sasa hivi makazi yake ni nchini Afrika Kusini. Nilikutana naye siku kadhaa zilizopita akiwa katika harakati zake za kutoa semina kwa wanamitindo. Tumetokea kuwa marafiki na kwa muda mfupi tuliokuwa tuko pamoja amenifanya nisahau kabisa yale machungu yote ambayo nilikuwa nimefanywa na Amy. Utanisamehe baba kwa kuyasema haya yote mbele yako. Nikasema, baba yangu akatabasamu na kusema, Waini, huna haja kuogopa, wewe ni kijana wangu na nakupenda sana na siku zote nakutakia mema. Nimeyashuhudia kwa macho yangu mambo ambayo aliyokufanyia Amy mwanangu. Sikuhadithiwa na mtu yoyote yule. Kwa kuwa siku zote napenda uishi katika maisha mazuri yenye amani na furaha. Na kuunga mkono kabisa kwa huyo mama uliyempata sasa hivi. Unaona anaweza kukufaa na sio huyu shetani Amy. Mimi nakuombea tuwe na maisha mazuri yenye furaha, ila nakuomba sana usije ukathubutu kurudiana tena na Amy. Atakufanyia kitu kibaya sana. Umeona kitendo alichokifanya mchana wa leo? Kama usingelikuwa hodari ukakwepa lile jiwe alikuwa amelirusha sasa hivi, ulikuwa tunaongea mambo mengine tena. Kwa hiyo jitahidi sana kumwepuka. Kaa naye mbali kabisa. Mwache atange na dunia na itamfunza atakaporudi kuomba msamaha na kugundua kama amekwisha chelewa, kwani mlango umekwisha fungwa. Akasema baba mkwe. Nachopenda baba mkwe siku zote amekuwa upande wangu na amekuwa akishirikiana na mimi katika kila jambo. Saluti nyingi kwa mzee. Tunaendelea msikilizaji na pati hii ya 4 ya kisa chetu kitamu kweli kweli kinachokwenda kwa jina la Beyond Pain, yani juu ya maumivu. Natumai una enjoy na kujifunza mambo mengi sana katika hii simulizi. Unajifunza najua. Basi hakikisha umegonga like yako hapo. Dondosha comment yako hapo chini unajifunza kitu gani, lakini pia usisahau kushare kwa sababu simulizi ya mafunzo mengi sana kwa watu ambao wataweza kupata kuisikiliza.
Subscribe pia katika channel hii ambayo unaisikiliza simulizi kwa uzuri sana, ili kuendelea kupata burudani zaidi na elimu zaidi kupitia mambo ya simulizi. Tunaendelea na pati ya 4 kabla hatujafika mwisho wa pati ya 4. Wakiwa katika sofa lililokuwa liko mapokezi, akina mama waliokuwa wamempeleka Amy kutibiwa katika zahanati ya Samaria inayomilikiwa na masista wa kanisa Katoliki walishtuliwa na muuguzi ambaye alikuwa ametumwa na Amy amuite mtu aliyekuwa anaitwa Sheila ana maongezi naye. Japo akina mama wale walikuwa wametaka sana kuingia kumuona Amy anaendeleaje, lakini muuguzi yule alikataa kata kata kwa madai kwamba mgonjwa hakuhitaji kuonana na mtu yoyote yule kwa wakati ule zaidi ya Sheila pekee. Akiwa ameongozana na muuguzi, Sheila akawa ameingia katika chumba alichokuwa amepumzishwa Amy aliyekuwa amefungwa plasta kadhaa usoni kutokana na majeraha ambayo alikuwa ameyapata ya kipigo. Amy, pole sana, unajisikiaje kwa sasa hivi? Akasema Sheila akikaa kitandani. Naendelea vizuri, ibilisi yule waini alikuwa anataka kuniua, lakini nitapambana naye, atanitambua mimi nani, akasema Amy kwa sauti ya chini. Muuguzi yule akawa ametoka nje na kuacha Amy na Sheila pekee mle chumbani. Amy ambaye alikuwa ametundikiwa chupa ya maji akamwomba Sheila amsogelee karibu zaidi. Alipomtizama katika macho yake alikuwa anatoa machozi. Amy, nyamaza kulia mpenzi, jipe moyo tu, mambo ya kawaida tu inatakwisha, akasema Sheila akijaribu kumtia moyo Amy. Sheila, nimemuua mwanangu, akasema Amy kwa sauti ya chini. Unasemaje Amy? Mbona sikuelewi? Akauliza Sheila. Amy alikohoa kidogo akarekebisha koo lake na kusema, Sheila, nimemuua mwanangu Baraka, akasema tena Amy na kumfanya Sheila ashtuke, kumwangalia kwa macho ya mshangao sana. Sikuelewi unasema nini Amy? Akauliza tena Sheila. Naomba nisaidie kuniinua niweze kukaa. Akaomba Amy na Sheila kama msaidia kumuinua, akakaa kitandani. Sheila, tukiwa pale kwa mganga aliniambia kwamba ili kunifanyia kazi yangu mizimu inahitaji sadaka. Akaniuliza kama nipo tayari kuweza kuitoa sadaka ile kwa mizimu ili nifanyie kazi yangu. Nikakubali na akanipa kisu nikichome katika beseni la maji. Baada ya kukichoma kile kisu katika ile beseni la maji, nilisikia sauti kama ya mtu nilikuwa naifahamu kabisa akilia. Na baada ya muda mfupi sauti ile ikawa imepotea kabisa. Kumbe alikuwa ni mwanangu Baraka. Nilipokichoma kile kisu katika beseni nilikuwa namuua mwanangu bila kujua. Oh Sheila, nitafanya nini mimi? Amy akashindwa kabisa kujizuia akaanza kulia. Nyamaza Amy, usiongee kwa nguvu watu wakakusikia hapa, yatakuwa ni mambo mengine tena. Sasa ikawaje shogangu Amy ukubali kabisa kutoa sadaka bila kuuliza sadaka gani ambayo anatakiwa kuitoa? Hata sielewi ilikuwaje Sheila. Nadhani nilikuwa nimepambazwa na dawa za yule mganga. Mshenzi sana yule mganga, ameniulia mwanangu na akadiliki hata kufanya mapenzi na mimi tena bila hata kutumia kinga. Oh Mungu wangu, yaani kwa nini nilikubali kirahisi rahisi namna ile kila alichokuwa kiniambia? Alafu alifahamu kabisa kwamba tayari mwanangu alikuwa amekwisha fariki, na ndio maana akaniambia kwamba nitakaporudi nisipite sehemu yoyote ile na breki ya kwanza nifunge nyumbani kwetu. Alihakikisha kwamba Waini lazima atarudi kwangu, lakini kwa hali ambayo niliyoiona leo sina hakika kabisa kama hilo linawezekana. Akasema Amy kwa uchungu huku akiwa analia. Sheila akamfuta machozi. Amy, unasema kwamba ulifanya mapenzi na yule mganga? Akauliza Sheila. Ndio. Kwani vipi? Mshenzi sana yule babu. Hata mimi pia alinilewesha na dawa zake alafu akaniingilia, kumbe alikuwa anatufanyia mchezo huo wote. Akafoka Sheila na kumfanya Amy azidi kudondosha machozi. Basi usilie shogangu, yameshatokea na hatuna tena namna nyingine ya kuweza kufanya, akasema kwa unyonge sana Sheila. Sheila, hebu naomba ufanye kila utakavyoweza ili uweze kunitoa hapo hospitali na unipeleke kwa yule mganga usiku huu anirudishie mwanangu. Nataka amrudishie mwanangu Baraka. Akasema Amy, hilo ni swala lisilowezekana hata kidogo. Sababu kabisa wala kuweza kumrudisha Baraka. Tayari ameshafariki na hawezi kabisa kurudi. Baraka hajafa Sheila. Na kuomba Sheila nipeleke kwa mganga usiku huu kabla mwanangu hajazikwa kesho. Najua ana uwezo wa kuweza kumrudisha. Na kama akishindwa kumrudisha mwanangu, nitamuua. Akasema Amy aliongea kama mtu alikuwa amechanganyikiwa. Sheila akajitahidi kumtuliza, bado Amy akaendelea kupiga kelele yake anamwomba Sheila amtoe pale hospitali ampeleke kwa mganga. Sheila alipoona mambo yanakuwa magumu, akakimbia kwenda kuwaita wauguzi ambao walikuwa wamekuja haraka na kumdhibiti Amy. Kisha akamchoma sindano ya usingizi na baada ya muda akalala usingizi. Hatimaye kulipambazuka na shughuli zikawa zimeanza kwa kasi sana. Siku ilikuwa ni siku ya mazishi ya Baraka, hivyo toka asubuhi kulikuwa kuna pilika pilika za hapa tena nyingi sana.
Kijua kilipo kimeanza kuchomoza, nikawa nimempeleka Clara hotelini kwa lengo la kuweza kuoga na kubadili nguo. Amy hakurudi jana. Inasemekana kwamba alikuwa ameongezewa damu kwa alikuwa amepoteza damu nyingi sana kwa kipigo kilichompa. Akasema Clara tukiwa tuko garini kuelekea hotelini. Angelikuwa vizuri kama angeweza kufa kabisa, sitaki hata kumuona katika macho yangu yule mwanamke. Nikasema, useme hivyo Waini. Kama ungemuua ungekumbana na mkono wa sheria na mimi ndiye ambaye ningeumia zaidi. Sikatai kwamba yeye alikufanya mambo mengi sana yasiyovumilika na nakubali kabisa kwamba anastahili adhabu, lakini next time kabla hujafanya maamuzi yoyote yale, try to think about me also. Akimaanisha kwamba nitakuwa nifikirie na mimi, akasema Clara. Nimekuelewa Clara. Wewe ni mtu mwenye thamani kubwa sana na siku zote nitakupa kipaumbele kwa kila jambo ambalo nilikuwa nalifanya. Akasema, wewe tayari nimekwisha pata tiketi za ndege kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba baada ya mazishi ya Baraka inabidi tuondoke Arusha na kwenda kupumzika mbali kabisa katika sehemu tulivu ili tutulize akili. Mambo mengi yametokea kwa muda mfupi sana, akasema Clara. Oh, safi sana mpenzi wangu. Mtu nani kushughulikia masuala ya tiketi hizo? Nikauliza na kumfanya Clara acheke. Come on sweetie. Siku hizi mambo yote yanafanyika electronic tu. Akasema Clara huku akiwa anacheka. Mimi nikacheka kidogo pia. Umepanga tuende tukapumzike wapi? Nikauliza. It's just a surprise why? Utaona wewe mwenyewe. Inakaa kabisa kwamba utapapenda sana. Akasema Clara huku akitabasamu. Tulifika hotelini nikajitupa sofani wakati Clara akiwa anaoga, nikapitiwa na usingizi. Ni Clara ndiye alikuja kunishtua kutoka usingizi katika usingizi mzito pale sofani. Baba mkwe anapiga simu. Akasema Clara akiwa ameishika simu yangu mkononi. Hello baba, nikasema. Wewe ni uko wapi? Akauliza baba mkwe. Nimekuja huko hotelini mara moja kuoga na kubadili nguo. Sawa wewe. Usichelewe sana kwani shughuli nzima ya hapa inakutegemea wewe. Bado tuna mambo mengi sana kuweza kushughulikia asubuhi, halafu tuelekee hospitali tukauchukue mwili na kuleta hapa nyumbani. Sababu ninakuja muda sio mrefu. Nikawa nimeingia bafuni nikajimwagia maji, nikabadili nguo, tukawa tumeondoka kurejea msibani. Mida hiyo ilipata saa 3 za asubuhi, tukawa tumefika msibani, nikawa nimeegesha gari nikashuka na kumfungulia mlango Clara. Wakati Clara akishuka, gari ya Amy ikawa imeingia na kuegesha karibu kabisa na ilipo gari letu. Mlango ulifunguliwa na akashuka Amy akiwa na majeraha kadhaa usoni yaliyotokana na kipigo nilichokuwa nimempa jana. Akina mama wakamsaidia kushuka garini na ghafla akageuza shingo na kukutanisha na macho na Clara. Akamwangalia kwa macho ya chuki sana. Safari hii nilikuwa nimeapa kumfanyia kitu kibaya sana endapo kama angesubutu kumgusa Clara au hata kumtolea neno lolote la kumtusi. Usiwe na hofu Clara, hataweza kufanya kitu chochote kile. Safari sitamvumilia kwa kitu chochote kile. Nitampa kipigo kikali kuzidi nilichokuwa nimempa jana. Kuwa na amani, nikamwambia Clara. Waini, tafadhali mpenzi wangu, naomba usipigane tena na huyu mwanamke. Kupigana sio kitendo cha kistaarabu hata kidogo, na hasa katika sehemu kama hii yenye kadamnasi ya watu. Usimpige tena Amy, tafadhali sana. Endapo atanikosea heshima au kunitolea lugha yoyote ile ya matusi na kashfa, leave it to me, I will hand it my way. Akimaanisha kwamba niachie, nitalishughulikia mwenyewe kwa njia zangu. Akasema Clara akiwa ameweka mkono mmoja begani kwangu. Clara alikuwa ni mwanamke mwenye roho ya ajabu sana. Pamoja na vituko vyote vya Amy, lakini bado akaendelea kumuonea huruma. Nimekuelewa Clara. Hata mimi sipendi kabisa kugombana mbele za watu. Lakini jana ni yeye ndiye alikuwa amesababisha mpaka nikapoteza ustaarabu wangu na kuamua kupigana naye. Hata ingekuwa ni wewe usingeweza kuvumilia kabisa. Nikasema, haya yamepita mpenzi wangu. Naomba basi tuyasahau na tuelekeze macho yetu katika shughuli ya leo. Akasema Clara. Clara, juzi usiku wakati tuko na Chris uko namtafuta Amy, ulinipigia simu kaniambia kuwa kuna maneno ambayo ulikuwa umeyasikia akiwa anaongelewa. Ungeeleza tutakapokuwa tumerudi. Kutokana na kwamba kulikuwa na shughuli nyingi nimeshindwa kabisa hata kukuulizia ni maneno gani hayo yalikuwa yanaongelewa. Clara akasita kujibu na kuniangalia usoni. Oh, never mind. It is nothing. Akimaanisha kwamba usijali bwana, sio kitu. Akasema kwa kitabasamu. Niambie Clara, maneno gani ambayo yalikuwa yakiongelewa? Nilisikia sauti yako wakati ule, ulikuwa uko na wasiwasi sana. Why, ni sio masuala ya msingi sana. Mimi nimekwisha puuzia tu, akajibu. Naomba niambie Clara na mimi niweze kuyasikia hayo ambayo yalikuwa yakiongelewa. Nikasisitiza. Clara akaniangalia usoni na kusema, kuna maneno nilikuwa nimesikia kina mama akiwa anaongea. Nilikuwa nimekaa nao karibu na hawakujua kama mimi na wewe tuna mahusiano. Walikuwa wanasema, Clara akasita kuendelea. Walikuwa wanasemaje Clara? Nikauliza. Walikuwa wanasema eti wewe ndiye ambaye umemua Baraka baada ya kupatwa na hasira kwamba sio mwana wa damu. Kwa sekunde kadhaa nilibaki nikiwa namwangalia Clara ambaye naye pia alikuwa akinitazama, nikatabasamu na kumuuliza, do you believe them? Of course not. Mimi nimekuwa nawe kwa muda wote huu wa matatizo ya Amy. Na nifahamu sakata zima jinsi ambavyo lilivyokuwa na naamini kabisa uwezo kufanya kitu kama hicho.
Nafahamu ni jinsi gani ambavyo ulivyokuwa unampenda Baraka, akasema Clara. Nikatabasamu. Nashukuru sana kwa kunielewa na kuniamini, nikasema huku nikiwa nafunga mlango wa gari. Clara akaelekea ndani kuungana na akina mama wenzake. Maneno yale alikuwa amesema Clara yakamenipa hasira, japokuwa sikutaka hata kuonyesha waziwazi. Nilimpenda sana Baraka na kamwe nisingeweza kabisa kufanya kitendo kama kile, kama wale akina mama walivyokuwa wakifikiri. Nashukuru Clara alikuwa ameyapuuza maneno yale, kwani ni yeye pekee ambaye alikuwa nikimhofia asije kabisa akaumizwa na maneno yale yasiyokuwa na ukweli wote ule. Maandalizi ya msiba yakaendelea vizuri. Watu walikuwa ni wengi sana. Baada ya kila kitu kuwekwa sawa, tukawa tumeanza safari ya kuelekea hospitali kuu ya mkoa kwa ajili ya kuweza kuchukua mwili wa Baraka na kuuleta nyumbani kwa heshima za mwisho kwa waombolezaji. Bado picha ya Baraka ilikuwa ikinijia kichwani kwangu. Sikuamini kama ni kweli Baraka ambaye nilikuwa nimemzoea na kumpenda sana, muda mchache ujao tutamfukia ardhini na sitakuja kumuona tena maishani. Kuna nyakati nilikuwa nadondosha machozi, nilikuwa na uchungu mwingi sana. Kadri tulivyokuwa tunazidi kukaribia hospitali ya Mount Meru, ndivyo hofu yangu ilikuwa inazidi. Tulikamilisha taratibu zilizokuwa zinatakiwa kabla ya kuweza kuchukua maiti, kisha tukawa tumekabidhiwa mwili wa Baraka. Alikuwa amelala ndani ya jeneza amefumba macho kana kwamba alikuwa amelala usingizi. Alivaa suti yake nyeusi aliyokuwa anaipendaga sana. Nilishindwa kujizuia kuangusha machozi. Katika maisha yangu sijawahi kabisa kuumia moyo kama kwa siku hii. Msiba usikie tu kwa wenzako, usiombe kabisa ukupate wewe. Watu mbalimbali wakanifariji na kuniomba nijikaze tu, japokuwa inauma. Nikanyamaza, sikutaka hata jeneza lile lifungwe. Nikatamani niendelee tu kumwangalia Baraka, pengine angeweza hata kuamka. Kwa heri Baraka. Sikutegemea kama eti ungeondoka mapema namna hii. Nilikupenda. Endelea kupenda hadi mwisho wa uhai wangu, nikasema nikiwa nimeweka mkono wangu katika paji la uso wa Baraka. Watu walinionea huruma sana. Imezoeleka kwamba wanaume ni wajasiri na ni nadra sana kuweza kuangusha machozi msibani. Usemi uliwekwa kando kwanza kwa siku ya leo, na karibu kila mtu aliyekuwepo hapa aliguswa na chozi, japo kila mtu kwa namna yake aliangusha chozi. Ilikuwa ni simanzi kubwa. Bamkwe akanisogelea akaninong'oneza kwamba muda unakwenda, hivyo wanahitaji kuwapa nafasi watu wengine waliokuwa wamefika pale hospitali kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Baraka. Nilivua mkufu wangu wa dhahabu nikawa nimemvisha Baraka. Nakumbuka ni Baraka ndiye ambaye alikuwa amenichagulia mkufu mzuri siku ambayo tulikuwa tumekwenda kufanya manunuzi ya mavazi. Baada ya watu waliokuwepo pale hospitali kuweza kumaliza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa Baraka, tukaanza safari ya kurejea nyumbani. Ulikuwa ni msafara mkubwa wa magari. Kifo cha Baraka kiliumiza watu wengi sana. Mara tulipokuwa tumewasili nyumbani, vikawa vimeamka vilio vikubwa kutoka kina mama. Baadhi yao walianguka na kupoteza fahamu baada ya kuliona jeneza lenye mwili wa Baraka likiwa linaingia ndani. Jeneza likawekwa katika jukwaa maalumu na bila kupoteza muda shughuli ya kutoa heshima za mwisho ikaanza. Ulikuwa ni msururu mrefu wa watu ambao ulikuwa umepeleka zoezi ile kuchukua muda mrefu kidogo. Saa 9 alasiri tukaelekea kanisani kwa ajili ya ibada. Pale kanisani likafanyika zoezi pia la kuweza kutoa heshima za mwisho kwa wale ambao hawakuwa wamefanya hivyo. Niliinuka na kwenda kumtazama Baraka kwa mara ya mwisho kabisa. Sikutegemea kumuona katika maisha yangu. Kwa heri mwanajeshi wangu. Hilo ndio neno pekee ambalo kwa nilisema kumwaga Baraka. Jeneza likafungwa na ibada ikaanza. Baada ya ibada kumalizika, ukaanza msafara kuelekea makaburini Njiro. Ilikuwa ni kipindi kigumu mno. Tulifika makaburini, ikafanyika ibada ndogo ya mazishi, halafu jeneza likawa limeshushwa kaburini. Amy alianguka na kupoteza fahamu. Wakati jeneza likishushwa kaburini, akatolewa na kupelekwa pembeni kwa ajili ya msaada. Baraka alizikwa bila mama yake kushuhudia. Miguu yangu iliishiwa nguvu, lakini nikajikaza kiume. Japokuwa bado nilikuwa na hasira naye, lakini namshukuru Chris ambaye alikuwa nami kwa muda wote kunipa moyo na kunitegemeza tu pale ambapo nilipokuwa nimeishiwa kabisa nguvu. Babu na bibi yake Baraka ndio ambao walikuwa ni wa kwanza kuweza kutupia udongo katika kaburi. Baada ya hapo nikawa nimefuata mimi kama baba yake. Mama yake hakuwepo, alikuwa amepoteza fahamu, hivyo wakaendelea tu kuweka udongo watu wengine, na baadaye zoezi la likakamilika, kaburi likawa limeanza kufukiwa. Tena muda mfupi tayari kaburi lilikuwa limekwisha fukiwa. Baraka alikuwa amezikwa tayari na nisingeweza kumuona tena maishani. Ni Mungu pekee awezaye kuyafahamu machungu ambayo nilikuwa nayo siku ile.
Kisha kufukiwa likafuata zoezi la kuweka shada za maua. Yaliwekwa maua mengi sana juu ya kaburi la mtoto huyu. Nilitazama kaburi lile nikawa nimepandwa na hasira sana. Sikutamani tena kumuona Amy, mwanamke mwenye roho ya kikatili sana. Yeye ndiye akasababisha uchungu huu. Padri akabariki kaburi na huo ndio ukawa ni mwisho wa safari ya Baraka hapa duniani. Watu wakaanza kurejea katika magari yao kwa ajili ya kuweza kurejea nyumbani. Sikutaka kuondoka pale makaburini. Chris na watu kadhaa wakajaribu kuweza kunisihi, lakini nikaomba niache kwa muda. Nilitaka tu nipate muda kidogo wa kuweza kukaa karibu na kaburi la Baraka. Chris akamwambia wale watu waliokuwa wamebaki na mie wanipe nafasi. Wakajitenga nami na kwenda kukaa mbali kidogo. Nikabaki peke yangu tu katika kaburi lile. Nikapiga magoti pembeni na kulia sana. Nililia kwa uchungu mkubwa sana. Nilimlaani Amy kwa laana zote za hii dunia. Kwa heri Baraka, nitakuwa natembelea hapa kila mara kuja kulitazama kaburi lako. Nikasema huku nigeuka taratibu na kuanza kuelekea garini. Chris akanishika mkono akaniongoza hadi katika gari, kisha tukawa tumeanza kurejea nyumbani. Niliegemeza kichwa kitini nikiwa nimefumba tu macho, na kwa mbali wimbo uitwao Gone Too Soon wa Michael Jackson ukawa unasikika mle garini. Like a comet blazing across the evening sky, gone too soon, like a rainbow. Basi ule wimbo ulikuwa unaendelea pale kupiga mdogo mdogo. Ni kweli Baraka alikuwa ameondoka mapema sana msikilizaji. Bado alikuwa na ndoto nyingi sana za maisha yake, lakini zote zimeondoka na yeye. Alitamani sana kuwa mwandishi mahiri wa vitabu, lakini hata ndoto yake hiyo nayo pia imetoweka. Taifa limempoteza kijana mwenye ndoto nyingi na kubwa na nzuri. Yote imesababishwa na mwanamke mmoja tu, Amy. Kila nilipokumbuka jina Amy, nilimalizia na laana nyuma yake. Nikamlaani kwa kila laana. Nilimwombea kila baya, japokuwa maandiko yanatuambia kwamba tuwapende maadui zetu, tuwaombee maisha mema na marefu pia. Nyumbani kilichokuwa kinaendelea ni kupata chakula tu kwa waombolezaji. Nikashindwa kabisa kula, sikuwa na hamu ya chakula licha ya kuweza kubembelezwa sana na wenzangu. Kwa mbali kijua kilikuwa kikimalizikia, watu walikuwa wakitawanyika baada ya shughuli ndefu sana ya siku ya leo. Nikiwa nimekaa pembeni kabisa, nikiwa na Chris na rafiki zangu wengine wawili, akatokea Clara akiwa na sahani ya chakula. Wayne, nafahamu kwamba una hamu ya kula, lakini nakuomba ule japo kidogo tu chakula hiki hapa. Unahitaji kupata nguvu. Akasema kwa kana nikabidhi sahani ile ya chakula. Nikashindwa kumkatalia, nikaipokea na kuanza kula. Alikuwa amekaa pembeni yetu na nilipomaliza kula kama amechukua sahani yake akaondoka. Mara baba mkwe akajitokeza. Chris na wale rafiki zangu wawili wakaondoka pale na kutuacha sisi wawili. Wayne, pole sana. Nafahamu jinsi gani ambavyo ulivyoumia, lakini haya ndio maisha yetu sisi wanadamu. Wote tutapitia hatua kama hii. Baraka yeye amekwisha maliza safari yake, na kwa sisi ambao tumebakia hatuna budi maisha yaendelee kama kawaida, japokuwa itatuchukua muda mrefu sana kuweza kusahau tukio hili. Kwa upande wangu napenda nikushukuru sana kwa msaada wako mkubwa. Tumeweza kufanikisha mazishi ya Baraka bila matatizo. Ninachokuomba Wayne ni kitu kimoja tu. Babu akanyamaza kidogo, akanywa konyagi yake kama kawaida, kisha kaendelea. Na kuomba msahau kabisa Amy. Futa kabisa picha yake katika kichwa chako. Endelea na maisha yako na huyu uliyempata sasa hivi. Siku zote mimi nitaendelea kuwa msaada kwako. Endapo utarudiana na Amy, atakuua. Nimekuelewa baba. Mimi na Amy tumefika mwisho na sitathubutu kama kurudiana na Amy. Nikajibu kwa ufupi, kisha tukawa tumeendelea maongezi mengine hadi usiku mwingi sana. Tulala hapo msibani siku hiyo pia. Kulipambazuka asubuhi na kiubaridi kikali cha Arusha, wakati nikiwa napiga mswaki, Clara akatokea. Morning darling. Pole na baridi ya usiku, akasema kwa kitabasamu. Pamoja na kujitana mavazi haya ya msiba, bado Clara alikuwa anazidi kuonekana mrembo nyie. Nikamtazama nikatabasamu na kusema, nashukuru Clara, umeamkaje? Ah, mimi nimeamka salama pia, akajibu. Nafurahi kusikia uko salama. Wayne, ratiba ya leo ikoje? Nini kinaendelea leo? Ratiba ya leo asubuhi hii tutaenda makaburini kuweza kuwasha mishumaa katika kaburi la Baraka, alafu tutarejea nyumbani na saa 4 tutakuwa na kikao cha wanandugu na msiba utamalizika rasmi. Baada ya kikao hicho sisi tutawaaga na kuondoka zetu. Nikasema nimshukuru sana Kilala kwa mapenzi makubwa aliyokuwa ameonyesha kwangu, kwani licha ya jina kubwa alilokuwa nalo na utajiri wake mkubwa, lakini bado ameweka yote kando na amekuwa na mimi bega kwa bega katika kipindi hichi kigumu ambacho nilikuwa nacho. Amenidhihirishia kwamba ananipenda kwa dhati ya moyo wake.
Baada ya kuachana na Clara akaja Chris. Wayne, umemkaje? Akanisalimu. Nimeamka salama Chris. Nikajibu huku nikiendelea kunawa. Okay Wayne, niliona kwamba nikusalimia na kukuaga. Naondoka zangu kwani shughuli zilizobaki hapa ni za wanandugu. Tutazidi kuonana Wayne. Akasema Chris kwa akipiga hatua kuondoka. Chris, nikaita akageuka. Nashukuru sana kwa msaada wako wa jana. Bila wewe jana sijui ningefanya nini. By the way, naomba tusameane yale yote yaliyopita. Mambo mengi yametokea baina yetu, lakini naomba tafute muda tuongee na tuyamalize. Nitatafuta muda mzuri tutaweza kukaa na kuyamaliza. Thanks for everything. Nikasema huku nikiwa nampa mkono Chris. Hakuamini kama nilikuwa nimeweza kuongea maneno kama yale. Wayne, nakushukuru sana. Sina neno la kusema lakini niko tayari muda wote kukaa na wewe tuongee na tuyamalize haya mambo. Akasema Chris, tukaagana kama ameondoka. Saa 2 za asubuhi tukaelekea tena makaburini, tukawasha mishumaa katika kaburi la Baraka pamoja na kufanya maombi. Tukarejea nyumbani na saa 4 za asubuhi kama ilivyokuwa imepangwa, kikaanza kikao cha wanandugu kwa ajili ya kumaliza rasmi shughuli za msiba. Kwa mshangao wa wengi, Amy hakuwepo katika kikao kile. Kila mtu alikuwa anashangaa kwa sababu hata pale nyumbani hakuwepo. Tukaanza kuulizana Amy kaenda wapi, lakini hakuna aliyekuwa na jibu. Bamkwe hakutaka kuahirisha mambo, akaamuru kikao kiendelee bila Amy, kwani hata wakati Baraka anafariki yeye hakuwepo. Kikao kilimalizika, mimi na Clara tukawa tumeaga na kuondoka zetu kwenda kupumzika hotelini. Tukiwa tunamalizia sehemu hii ya 4, yani part 4, part ya 4 ya simulizi yetu Beyond the Pain, ni kwamba hivi asubuhi na mapema wakati watu wakiwa wameanza kuamka, Amy alimwamsha rafiki yake Sheila na kwa haraka wakaingia katika gari na kuondoka. Hakuna aliyefahamu kwamba alikuwa anaelekea wapi asubuhi yote hiyo. Amy ambaye macho yake yalikuwa yamevimba kwa kulia akionekanika kuwa na hasira nyingi, Sheila ndiye ambaye alikuwa akiendesha gari lile. Unafikiri wanaelekea wapi hawa watu? Sawa, tutajua msikilizaji katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni part ya 5 ya simulizi yetu itwayo Beyond the Pain. Mpaka hapa mimi sina la ziada. Sawa. Sina la ziada msikilizaji, lakini muda umekuwa mchache, mambo ndio yamekuwa mengi. Tutaendelea pamoja mpaka tutamaliza tu, kutoa wasiwasi. Mimi director weni, lakini Patrick Sikendo mtunzi wa simulizi tamu. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, part 5, kujua nini kiliendelea katika sehemu hii, katika simulizi. Ukiingia ndani ya SMix app, hiyo sehemu ya 5 iko tayari. Lakini pia kama unatumia iPhone tuchukue kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 utakuta sehemu ya 5 iko tayari. Tukutane huko. Bye bye.